Tunaendelea msikilizaji na sehemu ya 9 msimu wa pili simulizi Peniela. Tulikuwa tumeishia pale ambapo Peniela alikuwa anaelezea kuhusiana na mchakato wake wa kuingia katika mahusiano na Dr. Joshua, ni mheshimiwa rais. Asa ulikuwa ni mpango wa timu SC41 wala haikuwa kwa mapenzi yangu. Kuna kitu ambacho alikuwa anakihitaji kutoka kwake na ndio maana wakanitumia mimi kuanzisha mahusiano naye. Akasema Peniela. Ni kitu gani hicho ambacho kitafuta kutoka Dr. Joshua? Akauliza Matayo. Package E21. Akajibu Peniela. Package E21? Ni kitu gani hicho? Akauliza Matayo. Naam. Hapo tulikuwa tunasubiri majibu kutoka kwa Peniela na ndipo tukawa tumeishia katika sehemu ya 8. Tunaendelea na msimu wa pili sehemu ya 9. Mimi ni director wenu Simulizi Mix ndo ambao wamefanikisha unaisikia simulizi hii. Lakini Patrick Sike ndo kaandika maneno yako na kusimulia mimi hapa. Kupata simulizi basi ingia YouTube channel ya Simulizi Mix, ziko nyingi huko. Ndani ya Simulizi Mix app inayopatikana pale Play Store pia kuna simulizi kibao zinaendelea huko. Sio unanielewa? Kama unanielewa basi tuendelee. Hii ni sehemu ya 9, tunaendelea msimu wa pili. Hata mimi sifahamu ni kitu gani. Na hakuna aliyewahi kunieleza package hiyo ina nini, lakini inaonekana kwamba ni kitu chenye thamani kubwa sana kwa sababu package hiyo inafichwa Ikulu. Na hata hapo Ikulu kwenyewe anayefahamu mahala ilipo ni rais peke yake. Dr. Joshua anataka kuiuza package hiyo kwa matrilioni ya fedha. Dr. Flora mke wa rais alipogundua kuhusu jambo hilo, anataka kulifanya mume wake, na alijitahidi sana kuweza kumsihi mume wake asiuze package hiyo, lakini bila mafanikio, na ndipo alipoamua kuwaeleza wanaye kile ambacho alichokuwa anataka kukifanya baba yao. Na mchana siku ile kuonana na wanaye jioni ili awaeleze ambacho anakifanya baba yao, akafariki dunia. Aliuawa ili asiweze kutoa siri. What? Dr. Flora aliuawa kwa sababu ya hiyo package? Akashangaa Elibariki. Ndio, Dr. Flora aliuawa ili asiweze kutoa siri hiyo. Akasema Peniela, kila mtu alikuwa kimya pale sebuleni. Una uhakika gani kwamba Dr. Flora aliuawa ili asiweze kutoa siri? Akauliza Matayo. Katika biashara ya package hiyo, Dr. Joshua anashirikiana na watu wengine wawili. Katibu wake Dr. Kigomba na daktari wa familia anaitwa Kapteni Amos. Hao ndio wanaofahamu kila kitu kuhusiana na biashara nzima ya package hiyo. Kapteni Amos naye yuko team SC41 na ndiye anayetupa taarifa zote kuhusiana na kila kinachoendelea Ikulu. Kapteni Amos ndiye alimchoma sindano ya sumu Dr. Flora kwa amri ya rais. Akasema Peniela, mawazo yangu yalikuwa sawa kabisa kwamba Dr. Flora aliuawa. Nitegemea tu kwamba lazima kifo chake kitakuwa kimesababishwa na jambo kubwa sana. Kama anavyosema Peniela hapa, ni kwamba aligundua kuhusiana na hiyo package anayotaka kuiuza Dr. Joshua na ndipo alipouawa. Package hiyo ni ya nini? Ina mahusiano yote na hizi nyaraka ambazo alizoziiba Edison? Sema mambo haya yanazidi kuwa magumu aise. Akawaza Matayo. Jaji Elibariki alikuwa ameinama tu pale ameshika kichwa chake. Au Mungu wangu. Akasema Elibariki, alafu akainua kichwa na kusema, Matayo, tulikuwa sahihi kabisa kuhusiana kwamba Dr. Joshua atakuwa anahusika na kifo cha mkewe, na ndio maana nguvu kubwa sana ikatumika kuhakikisha kwamba kifo cha Dr. Flora hakijulikani. Kumbe tulipompelekea ile taarifa yetu ya uchunguzi iliyokuwa imebainisha kwamba Dr. Flora alikuwa ameuawa kwa sumu, tulikuwa tunajipalia makamze. Akasema Elibariki na kumshtua Peniela. Mlifahamu kilichomuua Dr. Flora? Akauliza Peniela. Ndio, tulifahamu kila kitu, akasema Matayo. Baada ya kifo cha Dr. Flora, ilitoa taarifa kwamba mwili wake usifanyiwe uchunguzi wowote ule kubainisha sababu ya kifo chake, na badala yake ikatolewa sababu ya jumla tu kwamba kilichomuua ni shinikizo la damu. Mkewe Elibariki aliingiwa na hofu na kuhusu kifo cha mama yake na mazingira ambayo kilikuwa kimetokea, hivyo akamwomba mumewe amsaidie kuweza kufahamu ukweli. Elibariki alikuja kwangu akaniomba nimsaidie kufanya uchunguzi wa kubaini kilichomuua Dr. Flora. Nusura tungepoteza maisha yetu aisee wakati tukifanya uchunguzi, lakini mwisho tukaubaini ukweli. Tuligundua hadi aina ya sumu ambayo ilikuwa imemuua Dr. Flora. Baada ya hapo Elibariki alimpelekea Mheshimiwa Rais majibu yale ili afanyie kazi bila kufahamu kwamba ni yeye ndiye ambaye alikuwa yuko nyuma ya yale mauaji. Akasema Matayo, I'm impressed with you guys. Yaani mnavyofanya kazi zenu aisee, mmenifurahisha sana. Akasema Peniela. Baada ya Dr. Joshua kugundua kwamba tayari Elibariki ameshagundua kilichosababisha kifo cha Dr. Flora, aliamuru auawe, na ndipo alipanga ile shambulio ambalo alinusurika kuuawa. Akasema Matayo. Jaji Elibariki naye akasema, katika shambulio lile lilitokea mwanamke mmoja na kunichukua kutoka eneo la tukio na akanikabidhi kwako. Mpaka leo sijamfahamu mwanamke yule ni nani na kwa nini aliniokoa. Hakutaka kabla hajaendelea Peniela akaingilia kati. That is Jessica.
Naye ni timu SC41. Alipewa maagizo ya kuokoa na Amos. Akasema Peniela. Ah, nimechoka kwa kweli. Hawa timu SC41 wako kila mahali. But why they saved me? Akauliza Elibariki kabla Peniela hajajibu kitu. Matayo akauliza, John Maulaya anaendeleaje? Swali likamshtua mno Peniela. Hakuwa ametegemea kama Matayo anamfahamu John. Umesema John Maulaya? Akauliza Peniela. Ndio, John Maulaya. Is he okay? Akauliza Matayo. Do you know him? Yes, I know him, akasema Matayo. John Maulaya ni nani? Akauliza Elibariki. Ni kiongozi wa timu SC41, akajibu Matayo. Unafahamiana na kiongozi wa timu SC41? Akauliza Elibariki kwa mshangao sana. Ndio, ninamfahamu japokuwa si marafiki, lakini mimi na yeye tuna historia. Nitaeleza siku nyingine namfahamu John Maulaya, lakini usiku hapa ni usiku wa Peniela. Ametueleza mambo makubwa sana kabisa na kutufunulia mambo mengi sana mazito. Peniela, endelea kutueleza kile ambacho ulichokusudia kutueleza, akasema Matayo. Peniela akaendelea. Baada ya kunusurika katika ajali ile, Elibariki alikuja nyumbani kwangu kwani aliamini kwamba ni sehemu salama. Ni kweli ni sehemu salama na alikuwa salama kabisa hadi pale Jason alipokwenda kutoa taarifa polisi kwamba Elibariki yuko kwangu. Taarifa zile zikamfikia Amos, naye akamtaarifu kiongozi wa juu John Maulaya ambaye aliamuru Jason akamatwe na aeleze kwa nini alitoa taarifa zile za jeshi la polisi. Alikuwa na wasiwasi kwamba yawezekana Jason akawa anafahamu mambo mengi sana kuhusu timu ya SC41. Walimteka Jason na kumtesa na ndipo alipopata nafasi ya kuweza kunipigia simu na kunifahamisha kwamba ametekwa. Nilichukizwa mno na kitendo kile cha kuweza kuwateka na kuwatesa watu wangu mimi wa karibu. Ndio sababu niko hapa nikiwaeleza haya yote niliyowaeleza ambayo sikupaswa kabisa kuwaeleza. Kitendo kile, na hii ndio sababu ambayo niko hapa mida hii hapa nikiwaeleza haya yote ninayowaeleza na nikihitaji msaada wenu. Akasema Peniela alikaa kimya kidogo akasema, I need your help guys. Akimaanisha kwamba nahitaji msaada wenu. Our help? Akauliza Matayo. Yes, your help. Unahitaji msaada gani? Akauliza Matayo. To take down team SC41. Akimaanisha kuiangusha team SC41. Watu wote mle ndani walibaki kimya wakiwa wanamtazama Peniela. Ni Matayo akafungua mdomo wake na kumuuliza, you want to take down team SC41? Akisema kwamba nataka kuiangusha team SC41. Yes I do, akajibu Peniela. Nataka kuimaliza kabisa timu SC41, akasisitiza. Sauti na sura yake vilionyesha wazi kabisa kwamba alikuwa amedhamiria kufanya alichokuwa anakisema. Matayo akamtazama kwa makini alafu akauliza, kwa nini unataka kuimaliza timu ya C41? Peniela bila kusita akajibu, sababu kubwa iliyonifanya nitake kumaliza timu ya C41 ni ili niwe huru. Nataka nianze kuishi maisha mapya tofauti na ninayoishi sasa hivi. Nataka kuishi maisha ya kawaida kama wenzangu. Baada ya kuingia timu ya C41 maisha yangu yalibadilika sana. Na ndoto zangu zote za maisha zikayeyuka. Nionavyo hapa, sina maisha ya kawaida kama wenzangu. Siwezi kuwa na mpenzi, siwezi kuwa na familia, siwezi kufurahi kama mwanamke mwenzangu. Nimechoshwa na maisha haya, nimechoshwa na kuutumia mwili wangu kama bidhaa kwa faida ya timu ya C41. Ninataka kuachana kabisa na haya maisha. Na ili niachane nayo lazima tu nitoke timu ya C41. Na hakuna namna ya kuweza kutoka timu ya C41 zaidi ya ukimaliza kabisa kikundi hiki. John Maulaya ameniahidi kwamba ataniachia huru, niwe huru, lakini sina hakika kama atatimiza lengo lake. Na kwa hiyo lazima tu nifanye jitihada za kuweza kujiweka huru kabisa mimi mwenyewe kwa kumaliza timu ya C41, ndio maana na ndio njia pekee. I need your help guys. Nimeeleza ukweli huu hapa ambao sijawahi kabisa kumueleza mtu mwingine yoyote. Ili mnielewe na mnisaidie, akasema Peniela. Kwa nini ilikuwaje hadi ukajiunga na timu ya C41? Akauliza Anita. Ni hadithi ndefu kidogo, lakini nitawaeleza tu kwa ufupi ili ninyi wote mpate picha, akasema Peniela na kunyamaza kidogo, alafu akaendelea. Mimi ni yatima. Nilipopata akili nilijikuta nipo katika kituo cha kulea watoto yatima. Mpaka leo sijawahi kupata taarifa zote zile za kuhusu wazazi wangu au ndugu zangu. Kitu nilichoambiwa na mama Benedetta mlezi wangu ni kwamba nilipelekwa pale kituoni na mtu mmoja anaitwa John Maulaya, ambaye ndiye mfadhili wangu. Amekuwa akinihudumia kwa kila kitu. Nikiwa pale kwa mama Benedetta niliishi maisha mazuri sana. Nilipata kila kitu nilichokuwa nakihitaji kiasi kwamba nilijiona sawa kabisa na watoto wengine wote. John Maulaya alikuwa akinitumia kila kitu kupitia kwa mama Benedetta. Nilimshukuru Mungu kunijalia mfadhili kama yule ambaye alikuwa akinipatia kila kitu. Peniela akanyamaza kidogo, akanywa whisky na kuendelea. Nilianza masomo katika shule ya kimataifa na gharama zote zilikuwa ziko kwa John. Nilikuwa ni mmoja kati ya wanafunzi wenye uwezo mkubwa darasani. Nilisoma vizuri hadi nilipofika darasa la 7. Kwa maisha niliyokuwa nikiishi ni vigumu kuamini kwamba nilikuwa ni mtoto asiyekuwa na wazazi. Niliishi maisha kama watoto wa matajiri wakubwa sana.
Katika miaka hii yote sikuwahi hata siku moja kuonana na mfadhili wangu John, ingawa nilikuwa nataka sana kumuona wala hata niweze kumjua tu ni mtu wa namna gani. Pamoja na maombi hayo ya siku nyingi, lakini John Mwaulaya hakuwahi kabisa kujitokeza hata siku moja nimuone. Na sikuelewa ni kwa nini. Nilipomuuliza Mama Benedetta alisema kwamba John ni mtu wa safari nyingi sana, kwa hiyo atakapopata nafasi nitaonana naye. Miaka ilikwenda nilipokuwa nimehitimu darasa la 7. Nakumbuka siku ya sherehe ya kumaliza darasa la 7 ndio siku ambayo nilifanikiwa kusikia sauti ya John Mwaulaya. Siku nilichukuliwa na Mama Benedetta na kunipeleka katika jumba moja hivi kubwa sana la kifahari. Akanielekeza kwamba jumba lile ni langu na nimepewa zawadi na John Mwaulaya kwa kumaliza darasa la 7. Jumba lile lilikuwa ni kubwa, zuri na la kifahari sana. Nilipewa pia wahudumu wa kuweza kunihudumia. Usiku wa siku ile John Mwaulaya alinipigia simu akijitambulisha. Nilifurahi sana kusikia sauti yake. Nikaendelea masomo ya sekondari na huku nikiwa akiendelea kunihudumia kwa kila kitu na hadi nikamaliza kidato cha 6. Bado sikuwa nimebahatika kuonana na John Mwaulaya ana kwa ana. Nilipomaliza kidato cha 6 matokeo yakatoka mazuri sana. John akanitaarifu kwamba alikuwa amenitafutia chuo nchini Marekani. Nilifurahi sana. Nikajiandaa kuelekea Marekani. Nilipofika kule nikapelekwa katika chuo ambacho kinafundisha masomo tofauti kabisa na yale ambayo nilikwenda kuyasomea. Chuo hicho kinafundisha mambo yanayohusiana na timu ya C41. Mwanzo sikuwa tayari kujifunza kuhusu masuala hayo, lakini nilikamatwa na kuingizwa katika chumba fulani hivi na kufungiwa mna. Baada ya kutolewa nilijihisi mtu mpya kabisa, kwani nilikubaliana na masomo yote yanayohusu timu ya C41. Nilijifunza mafunzo yale kwa miaka miwili, nikarejea Tanzania na kujiunga rasmi na timu ya C41 Tanzania. Hata baada ya kujiunga na timu ya C41 bado sikuwahi kabisa kuona John Mwaulaya hadi hivi majuzi. Nilipochukuliwa na kupelekwa mahala anakoishi, nikaona naye kwa mara ya kwanza akiwa anaumwa sana. Akasema Peniela, kumbe wana hadi chuo cha kujifunzia? Akasema Jason ambaye kwa muda wote wa mjadala yeye alikuwa yuko kimya. Ndio wana chuo tena kikubwa sana na kinachotoa kozi mbalimbali. Timu ya C41 imesambaa katika sehemu mbalimbali duniani ambazo nchi ya Marekani imefanya uwekezaji mkubwa, na ndio maana kuna chuo kabisa cha kuweza kujifunza kuhusu kazi za timu ya C41. Kuna mafunzo mengi sana yanayotolewa katika chuo hicho, yakiwemo mafunzo ya kijeshi, mafunzo ya intelijensia na mengine mengi tu. Akasema Peniela. Katika chumba hicho kilichoingiza na kutoka na mtazamo mpya, ni kitu gani ambacho hufanyika hadi kuwabadili watu mtazamo na kuwafanya wakubali kujiunga na timu ya C41? Akauliza Anita. Hata mimi sielewi waga ni wanafanya kitu gani, lakini ukitoka mle ndani unajiona ni mtu mpya kabisa. Akasema Peniela. I know what they do. Akasema Matayo. Do you know? Akauliza Jeribariki. Yes, I know. Akajibu Matayo. Kuna teknolojia ambayo huitumia katika kucheza na akili ya mtu, na ukishatoka mle ndani basi akili yako tayari inakuwa imejazwa mambo mengi sana kuhusiana na timu ya C41. Akasema Matayo. Nakubaliana nawe Matayo kwamba inawezekana ni kweli kabisa wakawa wanatumia teknolojia hiyo, kwa sababu ukitoka tu mle ndani ya kicho chumba, hata kama ulikuwa ni mbishi kiasi gani, basi utafuata kile anachokuelekeza na utajikuta tunaipenda timu ya C41. Akasema Peniela. Kama wanafanya kazi hivyo, basi watu hawa ni mashetani, kwani wanaharibu kabisa watu akili zao kwa faida yao wenyewe na nchi yao. Ninyi mnapata faida gani kama timu ya C41? Akauliza Anita. Faida kubwa ambayo naweza kusema kwamba tunaipata ni kuishi maisha mazuri kutokana na mishahara mikubwa sana ambayo wanatulipa. Tunalipa mamilioni ya fedha kama mishahara ambayo inatuwezesha kuishi maisha ya kifahari sana, lakini mambo mengine yote tunayofanya ni kwa maslahi ya Marekani. Akasema Peniela. Serikali tunafahamu chochote kile kuhusiana na kuwepo kwa kikundi hicho hapa nchini? Akauliza Jason. Hapana, serikali bado haijafahamu chochote kile kwa sababu kikundi hiki kinafanya shughuli zake kwa siri kubwa sana, ingawa tayari kimekwisha kita mizizi hadi katika serikali kuu. Kwa hiyo kazi zao tunaweza kusema kwamba ni sawa na ujasusi, si ndio? Akauliza Jeribariki. Tunaweza kusema kazi zao zinafanana na hizo, ingawa wanachoangalia wao ni maslahi ya Marekani pekee. Kama kuna hatari yote katika maslahi ya Marekani, basi tunawataarifu makao makuu. Mfano, kama kuna mpango wote wa kuweza kubadili mikataba ya uwekezaji au kuna chokochoko zote za chini chini kuhusiana na uwekezaji uliofanywa na Marekani hapa nchini, basi taarifa hizo huzipata mara moja, kwa sababu tayari kuna mizizi ndani ya serikali. Hata hivyo, naomba mnielewe ndugu zangu kwamba timu ya C41 inashughulika na mambo yale yanayohusu maslahi ya Marekani tu, akasema Peniela. Hata hivyo, kikundi hichi bado ni hatari sana kwa usalama wa nchi yetu na tunataka kuweza kukiondoa. Lakini tunawezaje kukiondoa? Tutakapogusa kikundi hiki, Tutakuwa tumegusa maslahi ya Marekani na kunaweza kutokea mgogoro kati ya serikali yetu na serikali ya Marekani, akasema Jeribariki. Ndio maana nimekuja hapa ili kupata mawazo yenu, akasema Peniela. Peniela will help you to take down team SC41. Akasema hata kwamba tutakusaidia kuiangusha. How? Elibariki akauliza. Let me figure out how we can take down SC41, lakini nawahakikishia ndugu zangu kwamba lazima tutaiondoa tu. Bila hata Peniela kuleta ombi lake, binafsi tayari nilikuwa katika mpango wa kuweza kuimaliza kabisa timu SC41, akasema Matayo. Ulikuwa na mpango huo? Akauliza Peniela. Ndio, nilikuwa na mpango huo. Kwa nini ulikuwa unataka kuiondoa timu SC41? Akauliza Jeribariki. Ni hadithi kama nilivyowaambia awali. Mimi na John Maulaya tuna historia ambayo ndio sababu inayonifanya mimi nitake kulipiza kisasi kwa kitendo ambacho nifanyia, akasema Matayo. What happened? Na historia gani wewe na John Maulaya? Akauliza Peniela. Matayo akainama akazama katika mawazo mengi sana. Wote wakabaki kimya wakimtazama wakisubiri kusikia atasema nini. Baada ya kama dakika moja hivi Matayo akainua kichwa na kusema, John Maulaya na timu yake ndio chanzo cha mimi kuishi maisha haya, akasema Matayo, na kisha akawasimulia kila kitu kilichotokea hadi familia yake ikateketezwa. Hadithi ile ikamuumiza sana Peniela. John is a monster. Akasema Peniela kwamba John ni mnyama. Kumbe ukatili wake haujaanza jana. Nadhani amekwisha umiza watu wengi sana. Sikutegemea kama eti angeweza kufanya ukatili mkubwa kiasi hiki. Hapo kabla nilikuwa na hamu sana ya kuweza kutaka kumfahamu John Maulaya, lakini kwa sasa hivi sina hata hamu ya kuweza kumuona tena. He's a monster. Na kwa sababu yake leo hii mimi nimekuwa na maisha haya. Kama isingekuwa yeye leo hii mimi ningelikuwa na maisha yangu mazuri tu yenye furaha. Ndani ya timu SC41 hakuna mtu ambaye anaweza kusema kwamba eti maisha yake yana furaha. Wote maisha yetu yako hivi hivi tuna ukikosea kidogo tu basi hawakuachi, wanakuwa kimya kimya. Ni kikundi cha hatari sana. Kwa hiyo ndugu zangu, nahitaji sana msaada wenu ili kwa pamoja tuweze kukiangamiza kikundi hiki. Mimi nipo tayari kutoa kila aina ya ushirikiano ili kwa pamoja tuweze kukimaliza kikundi hiki. Nazifahamu siri nyingi sana za timu ya C41, kwa hiyo basi nitawaeleza kila kitu kuhusiana na kikundi hiki, akasema Peniela. Peniela, nimekusikiliza kwa makini maongezi yako na napenda kukupa pole sana kwa mambo yote ambayo yaliyokupata. Mwanzoni nilikuwa na hasira na wewe sana kwa mambo ambayo umeyafanya, lakini kwa sasa hivi nimekuelewa na niko tayari kabisa kuungana katika kuiondoa hiyo timu ya C41. Pamoja na hayo, kuna jambo ambalo nataka kuweza kuuliza. Huyu ni mfadhili wako hajawahi hata mara moja kukueleza chochote kile kuhusiana na asili yako wewe? Akauliza Elibariki. Elibariki, nashukuru sana kwa kunielewa. Umeuliza kama vile ambavyo ulikuwa upo katika akili yangu. Nina maswali mengi ya kumuuliza John Maulaya na mmoja wapo ni hilo hapo la kuhusiana na wapi alinitoa hadi akanifikisha katika kituo kile. Nataka kufahamu asili yangu na mwenye kujua haya yote ni John pekee, akasema Peniela. Hata hivyo akaendelea. Siku ya kwanza nilipoonana naye alinipa kikasha fulani hivi ambacho alisema kwamba nisikifungua hadi pale nitakapokuwa nimekamilisha Operation 26B. Akaniambia kwamba kasha hilo haliko kamili, kwa hiyo inanibidi niweze kutafuta makasha mengine mawili ili niweze kukamilisha. Na alielekezwa kwa mtu ambaye alisema kwamba nimuone na ndiye atakayeweza kunipa maelekezo yote kuhusiana na mahala makasha yale mengine yaliko. Yule alisema kwamba niyatunze sana makasha hayo kwani ndimo kuna kila kitu kuhusiana na mimi, akasema Peniela. Kasha hilo liko wapi? Akauliza Matayo. Nimelihifadhi katika sehemu salama. Okay, good. Endelea kulihifadhi na baada ya kukamilisha kila kitu basi mimi binafsi nitakusaidia katika kutafuta ukweli kuhusiana na asili yako, wazazi wako pamoja na ndugu zako, akasema Matayo. Me too, count on me, akasema Jaji Elibariki kwamba na mimi pia tutaungana. Nashukuruni sana jamani kwa kujitolea kunisaidia. Jambo hili limekuwa likiniumiza sana akili yangu kwa miaka mingi sana. Nataka sana kufahamu mimi ni nani, lakini sijui naanzia wapi. Natamani sana kuweza kufungua lile kasha ili niweze kufahamu kilichomo ndani yake, lakini naogopa kwa sababu John alisema kwamba nilifungua lile kasha pale nitakapokuwa ni operation itakapokuwa imemalizika. Kwa sasa hivi nimeanza kuona matumaini kwamba nitafahamu asili yangu, akasema Peniela. Peniela, usijali. Na kuhakikishia kwamba tutakusaidia katika hilo swala na hata katika kuiondoa timu ya C41. Lakini kuna jambo moja ambalo naliomba kutoka kwako kama mbadala wa kukusaidia wewe mambo yote mawili. Jambo gani Matayo? Akauliza Peniela. Nahitaji hiyo package pindi utakapokuwa umeitoa kutoka kwa Dr. Kigomba, akasema Matayo. Peniela akashangaa na kubaki akiwa anamwangalia Matayo. Watu wote mle sebuleni wakabaki kimya wakisubiri kusikia atatoa jibu gani.
Timu SC41 wameitafuta package hiyo kwa muda mrefu sana. Na kwa sababu ambapo wamekaribia kabisa kuipata, watakuwa macho sana ili kuweza kuhakikisha kwamba itakuwa iko katika mikono yao. Hata hivyo, nitafanya kila litakalowezekana ili package iweze kutoa katika mikono yenu. Mimi na nyinyi tuko timu moja kwa sasa hivi, kwa hiyo usijali Matayo, nitahakikisha package hiyo unaipata, akasema Peniela. Asante sana Peniela, na kuhakikishia kwamba utakuwa salama, tutakulinda hadi mwisho wa operation hii na tutafanikiwa kuweza kuiondoa kabisa timu SC41. Kwa sasa hivi, badala ya mjadala mrefu, tunafahamu mambo mengi sana ambayo hatutakuwa tumeyafahamu. Kuna kazi kubwa sana mbele yetu. Tatu. Kazi ya kwanza ni kuitafuta hiyo package na kuipata kwa gharama zote zile. Na kazi ya pili baada ya kuipata package hiyo ni kumuondoa Dr. Joshua katika uongozi na kumfikisha katika vyombo vya sheria. Na kazi ya tatu ambayo lazima tuifanye ni kuiondoa timu ya C41, akasema Matayo. Kuna tunachotakiwa kuweza kukifanya kwa sasa hivi ni kukusanya ushahidi wa kutosha wa kuweza kumtia hatiani Dr. Joshua. Yule ni mkuu wa nchi, kwa hivyo kumshtaki tu kwa namna yote ile kunatakiwa kuwe na ushahidi mzito sana wa kwamba amehusika katika matukio makubwa ya kijinai. Kwanza ni katika kifo cha mkewe. Tunatakiwa tuwe na ushahidi mzito wa kuthibitisha kwamba ni kweli amehusika katika kifo cha mke wake, akasema Matayo. Matayo, kuna kitu ambacho nakiona hapa, akasema Anita. Ili kuweza kupata kile tunachokihitaji, tunatakiwa tutumie watu wawili wa karibu na Dr. Joshua. Kuna Dr. Kigomba na Captain Amos. Hao tusaidia sana kuweza kupata kile ambacho tunachokitafuta. Mapendekezo yangu ni kwamba kwa kuwa sasa hivi Peniela ameingia katika mahusiano na Dr. Kigomba, basi tuitumie vyema fursa hiyo. Kuna teknolojia ambayo tutaitumia ya kuweza kuweka katika simu ya Dr. Kigomba, na sisi tutakuwa tukiwa tunafuatilia atakachokuwa akiongea na Dr. Kigomba kupitia simu yake. Na vile vile kuna jambo jingine ambalo tutakaloweza kulifanya. Tutaweka kifaa kidogo sana katika saa ambacho Peniela atampatia kama zawadi na kifaa kila siku. Kupitia saa hiyo tutaweza kufahamu mahala aliko na tutaweza pia kusikia kile ambacho anachokuwa anakiongea. Kwa hiyo itakuwa rahisi kwetu sisi kuweza kufahamu mahala aliko na tutasikia kile atakachokuwa anakiongea. Kwa hiyo itakuwa rahisi sana kunasa mawasiliano yake na Dr. Joshua, na kwa hiyo hata atakapokuwa amepewa hiyo package, basi itakuwa rahisi kwetu sisi kuweza kufahamu kila kitu. Jambo hili tutalifanya pia kwa Dr. Joshua. Peniela atampatia mkufu ambao tutaweka kifaa kidogo sana ambacho kitatuwezesha sisi kuweza kusikia kila ambacho atakachokuwa anakiongea. Vile vile tutaweza kumfuatilia kwa ukaribu sana. Nadhani hii inaweza kuwa ni njia rahisi ya sisi kuweza kufanikisha mpango wetu, akasema Anita. Asante kwa mawazo yako mazuri. Natumai tukitumia njia hiyo tunaweza kabisa kufanikiwa kwa wepesi sana, akasema Matayo. Hata mimi nakubaliana na mawazo ya Anita, akasema Jilibariki. Jason, wewe unasemaje? Unaonekana upo kimya sana, akasema Matayo. Mimi pia sina kipingamizi wazo hilo alilotoa Anita kwa teknolojia. Ndio njia pekee ambayo tunaweza kupata ushahidi wa uhakika kabisa ambao tunaohitaji, akasema Jason. Okay, vizuri. Kwa kuwa tunakubaliana na wazo hilo alilotoa Anita, turudi kwa mhusika mkuu wa jambo hili. Peniela, kwa upande wako unasemaje? Akauliza Matayo. Mimi kwa upande wangu sina tatizo na nashukuru sana kwa mawazo hayo mazuri sana ya Anita. Mimi nitafanya kama mtakavyonielekeza. Lolote litakalowezekana kufanyika kwa ajili ya kuweza kumaliza timu C41 na kuwatia hatiani Dr. Joshua na mtandao wake, mimi niko tayari kulifanya, akasema Peniela. Nashukuru sana kusikia hivyo Penny, akasema Matayo. Anita atashughulikia swala hilo na hadi kesho mchana kila kitu kitakuwa tayari. Lini unategemea kuonana na Dr. Kigomba? Tumepanga tukutane kesho. Good. Kwa hiyo kesho kila kitu kitakuwa tayari na tutamaliza hili swala, akasema Matayo. Matayo, kuna mtu wa tatu ambaye naye anaweza akawa ni shahidi mzuri sana wa kuweza kumtia tena Dr. Joshua, ni Captain Amos. Huyu ndiye aliyemuua Dr. Flora kwa amri ya rais, kwa hiyo ni mtu muhimu sana, akasema Peniela. Ni kweli Captain Amos ni mtu muhimu sana katika jambo hili, lakini kwa sababu nadhani tumweke kwanza pembeni, kwani yeye ndiye atakayekupa maelekezo na kukupa mwongozo nini cha kufanya. Huyo hapa atashughulika naye tu mwisho wa mchezo, akasema Matayo. Kawa kimya. Jamani, naona tayari nimechoka. Umekuwa ni usiku mrefu sana, lakini ulioambatana mambo mengi. Nadhani ni wakati wa sasa wa kuweza kwenda kupumzika. Kesho tutaamkia katika mambo mengine mapya Na inawezekana siku ya kesho ikawa ni siku ndefu sana. Mambo mengi yanaweza yakatokea kesho, akasema Matayo. Matayo, kabla ya kutawanyika, na jambo nataka kuweza kuongea na Elibariki pamoja na Jason, akasema Peniela. Matayo na Anita wakaondoka pale sebleni, wakawachia nafasi. Simulizi ya Peniela imenisisimua sana. Sikutegemea kabisa kama historia yake itakuwa iko namna. But Matayo, do you trust her? Akauliza Anita kama namwamini wakiwa chumba chao cha kazi. I do trust her. Akasema kwamba namwamini Peniela, ametueleza ukweli halisi kabisa na hajaficha hata jambo moja. Na mimi na lengo la dhati kabisa la kuweza kusambaratisha timu ya C41. Akasema Matayo, atakuwa na msaada mkubwa sana kwetu huyu. Atusaidia mno katika kukamilisha kazi hapa ambayo imefika sehemu ngumu sana. Lakini kuna kitu bado ambacho najiuliza sana. Hiyo package itakuwa na nini ndani yake? Inaweza kuwa na uhusiano wote na zile karatasi ambazo tulizokuwa tumezipata ambazo Edison aliziba Ikulu? Akauliza Anita. Hata mimi ninahisi hivyo. Inawezekana zikawa na mahusiano fulani hivi na hiyo package ambayo anayosema Peniela. Tukipata taarifa za kutoka kwa jamaa ambao nilikuwa nimeomba msaada kuhusiana na nini ambacho kimeandikwa katika zile karatasi, basi tutaweza kupata japo mwangaza. Baada ya Matayo na Anita kutoka sebuleni, walibaki Peniela, Elibariki na Jason. Peniela akawatazama usoni kwa zamu na kusema, jamani ni maana nitumie fursa hii kuweza kuongea na ninyi maneno mawili matatu usiku huu. Kwanza kabisa nashukuru sana kwa kukubali kumaliza tofauti zenu. Moyo wangu umefarijika sana. Umeonyesha ukomavu mkubwa sana. Akasema Peniela akanyamaza kidogo na kuendelea. Usiku leo nimalizeni ukweli wangu na nafikiri kwa hivi sasa ninyi nyote hapo mmekwisha nifahamu nini baada ya kupa maelezo yale. Ningependa kuchukua nafasi kuweza kuomba samahani sana kwa jambo ambalo nilikuwa nimewafanyia, lakini nilifanya kwa nia njema tu ya kutaka kuwaweka mbali ili uchunguzi wa kifo cha Edison usifanikiwe. Nilifahamu hatari huko katika kulichunguza jambo hili. Sikujua kama tayari mlikuwa mmeshamtafuta mtu wa kuweza kuifanya kazi ya shughulikia. Nawapongeza sana kwa kusimama imara na hatimaye mmeweza kufahamu ukweli. Kila nilichoeleza ni cha kweli kabisa, na naomba mniamini kwamba nina nia ya dhati kabisa katika kuiondoa timu ya C41 ili niweze kuwa huru. Katika hili nahitaji sana ninyi wawili mniunge mkono. Najua kila mmoja kwa sasa hivi atakuwa bado ana hasira na mimi, lakini naomba msifanye hivyo, kwani nimekwisha waeleza sababu za mimi kuweza kufanya vile nilivyokuwa nimefanya. Kwa hiyo ninawasihi sana msiwe na hasira na mimi. Hata hivyo kuna jambo ambalo nataka niliweke wazi hapa mbele yenu. Akasema Peniela na kunyamaza kidogo, akawatizama wanaume wale ambao walikuwa kwa kimya wakimsikiliza. Jason, wewe ni mtu ambaye una nafasi kubwa sana katika maisha yangu. Umekuwa rafiki wa kweli sana. Umesimama na mimi hata kwa nyakati zile ambazo wengine hawakuweza. Thamani yako kwangu ni kubwa mno na siwezi kuelezea kamwe. Nafahamu kwamba unanipenda kwa moyo wako wote. Umenionyesha kwa vitendo namna gani ambavyo unanipenda, na hata pia mimi nakupenda sana. Elibariki na wewe kadhalika, una nafasi kubwa na ya pekee kabisa katika moyo wangu na katika maisha yangu pia. Umeonyesha kunipenda na kunijali sana. Ninyi wote wawili nawapenda na sina shaka na upendo wenu hata kidogo. Ninaamini nyote mnanipenda kupita maelezo. Mimi kama binadamu ninahitaji kuwa na rafiki, ninahitaji kuwa na mpenzi. Na ndio maana nataka kufanya kila linalowezekana kuweza kuiondoa timu ya C41 ili niweze kuwa huru. Kwa hiyo basi, kwa kuwa ninyi nyote ninawapenda na ninyi pia mnanipenda, imenilazimu nifanye maamuzi. Ni yupi hasa ambaye nitakayekuwa naye? Akanyamaza kidogo na kusema, nitakuwa na Elibariki. Ninafahamu Elibariki ana mke wake, lakini mimi pia moyo wangu umempenda pia. Na ndiye mwanaume ambaye nitakayetaka kuanza naye maisha mapya. Yes, naomba usinichukie mimi Elibariki kwa maamuzi haya. Moyo wangu umenituma nifanye hivyo. Kwa hiyo ninaamini kwamba mtaelewana tu na hakutakuwa na ugomvi tena kati yenu, akasema Peniela. Kimekubwa kikatawala mle ndani. Jason na Elibariki wakaangaliana. Jason, kuna chochote ambacho unataka kusema? Akauliza Peniela. Hapana. Sina chochote cha kusema, nimekubaliana na maamuzi yako. Nakupenda sana, lakini naamini kwamba haikuwa bahati yangu. Ninaamini kwamba iko siku na mimi pia nitampata yule ambaye atakuwa ameumba kwa ajili yangu. Akasema Jason, alafu akamgeukia Elibariki. Elibariki, nafahamu kwamba una mke wako wa ndoa, lakini Peniela ameamua kukupenda wewe. Umesikia historia ya maisha yake imejaa mateso matupu. Peniela anahitaji kuanza maisha mapya yaliyojaa furaha na anahitaji mtu ambaye atamshika mkono na kumuondolea kumbukumbu zote za nyuma. Mtu ambaye atampenda na kumjali kwa moyo wake wote. Mtu ambaye atamuingiza katika ulimwengu mpya uliojaa kila aina ya furaha. Amekuchagua wewe japokuwa upo katika ndoa kwa sababu anaamini kwamba wewe ndiye mwenye sifa hizo.
Wewe ndiye ambaye utakayeweza kumpatia furaha ya maisha yake. Kwa hiyo nakuomba uwe mwangalifu sana. Nitakuwa nyuma yako kama kivuli. Ukisubutu kumtoa chozi Peniela, I swear I'm going to take her away. Akimaanisha kwamba anamchukua. Akasema Jason. Elibariki akatabasamu na kusema, asante sana Jason, kwanza kwa kukubaliana na maamuzi ya Peniela na pili kwa kuweza kunikumbusha jukumu langu kubwa kwa Peniela. Huna haja ya kuweza kunifuata nyuma nyuma kama kivuli, kwa sababu nina hakika hata siku moja Peniela hatatoa machozi kwa ajili yangu mimi. Nitafanya kila ninaloweza kuweza kulifanya kuhakikisha kwamba Peniela hatoi chozi. Akasema Elibariki. Peniela akiwa alikuwa anatabasamu. Thank you guys. Nashukuru sana. Ninyi ni wanaume wa kweli, mnamaliza mambo yenu kiume. Nimefurahi sana kuwa na watu kama ninyi katika maisha yangu mimi. Akasema Peniela na kisha akainuka na kuomba Jason na Elibariki wasimame, kisha wote wakakumbatiana. Asanteni sana guys. Sasa ni wakati wa kupumzika kama alivyosema Matayo. Nadhani tutaonana kesho usiku Akasema Peniela. Are you sure you want to go? Akauliza Elibariki kwamba unataka kuondoka. Yes, I have to go Elibariki. Tutaonana kesho. Nitaondoka na Jason kwani gari lake liko pale kwangu. Akasema Peniela. Matayo akaitwa akamwaga na kuondoka kwa miadi ya kuonana tena kesho yake. Peniela, are you sure you did the right choice? Akauliza Jason kwamba unaweka kwamba ulifanya chaguo sahihi. Wakiwa garini baada ya kuondoka nyumbani kwa Matayo. What a choice? Akauliza Peniela. Kumchagua Elibariki awe mpenzi wako. Peniela akacheka kidogo na kusema, niseme bado tumekwisha maliza bwana. Ndio amekwisha, lakini sinajua kwamba ninakujali sana na nataka niwe na uhakika kwamba una kila kitu ulichokiamua. Nina uhakika na maamuzi yangu Jason. Akasema Peniela kwa ufupi sana. Sawa Peni, lakini ukumbuke siku zote kwamba mimi niko hapa na nakupenda na nitakuwa tayari kupokea muda wote ukinihitaji. Ukihitaji mtu wa kuongea naye, kubadilishana mawazo au mtu wa kulia naye, usiende mbali, niko hapa. Niko kwa ajili yako. Akasema Jason. Nashukuru sana Jason. Una mchango mkubwa sana kwangu. Siku zote nitakujali na kukuthamini kama rafiki wa kweli. Akasema Peniela, kisha safari ikaendelea. Walifika nyumbani kwa Peniela. Jason akachukua gari lake kaondoka na Peniela akaenda chumbani kwake akalala. Kabla ya kulala akaona ni bora kwamba ampigie simu Dr. Joshua kumjulia hali na kumuonesha kwamba ni namna gani anavyomjali. Akachukua simu na kupiga, lakini simu ikaita bila kupokelewa. Akapiga tena simu ikaita bila kupokelewa. Inawezekana Joshua atakuwa amelala mida hii au atakuwa yupo katika shughuli nyingine. Nitaongea naye hata kesho. Akawaza Peniela na kuweka simu yake mezani, akapanda kitandani akalala. Kabla hajasinzia simu ikaanza kuita. Oh, it's him. Akasema Peniela na kuinuka akaenda kuichukua simu na kupokea. Hello Dr. Joshua, akasema Peniela. Hello Peniela. Hujambo malaika wangu. Umenishtua kidogo kwa simu hii hapa ya usiku mwingi. Nimeogopa nikasema labda kuna tatizo. Akasema Dr. Joshua. Ah, usistuke Joshua bana. Nimekosa kabisa usingizi. Nimekuwa na mawazo mengi sana. Nilikuwa na kuwaza wewe na ndio maana nikaona ni vyema kama endapo nitakupigia walau nisikie sauti yako. Nashukuru sana Peniela kwa kunikumbuka. Hata mimi nimekukumbuka. Na nilitamani sana kukupigia simu walau hata nisikie sauti yako, lakini nilishindwa kutokana na kubanwa sana na vikao. Pole sana Dr. Joshua, akasema Peniela. Asante sana Peniela. Akajibu Dr. Joshua, na alafu kikapita kimya kifupi. Baada ya sekunde kadhaa Peniela akauliza, vipi lakini mwanao Flaviana? Flaviana bado hali yake sio nzuri sana. Nimeshauriana na madaktari, kesho atapelekwa nje ya nchi kwa matibabu zaidi. Nimeagiza apelekwe nchi ya Afrika Kusini huko. Nitafanya kila ndani ya uwezo wangu kuhakikisha kwamba mwanangu anapona, akasema Dr. Joshua. Pole sana Dr. Joshua. Aliyefanya kitendo hiki Elibariki tayari ameshakamatwa? Hapana, bado hajakamatwa, lakini tayari jeshi la polisi limekwisha pata fununu za mahali alikofichwa, kwa hiyo muda wote ule na hakika kabisa kwamba watamtia nguvuni, akasema Dr. Joshua. Dr. Joshua, nafahamu huko katika wakati mgumu sana hivi sasa. Naomba ufahamu kwamba hauko peke yako. Niko pamoja nawe katika wakati huu mgumu sana. Nakupenda sana. Nashukuru sana Peniela kwa kusimama pamoja na mimi hasa katika wakati huu mgumu. Nakupenda sana. Hata mimi nakupenda pia Dr. Joshua. Samahani sana kwa kukusumbua usiku huu. Nimefurahi nimesikia sauti yako. Sasa unaweza kupumzika, akasema Peniela. Hata mimi pia nimefarijika sana kuweza kusikia sauti yako Peniela. Ulale salama malaika wangu. Kesho nitakupigia simu kuweza kukutaarifu hali ya Flaviana inavyoendelea, akasema Dr. Joshua. Wakaungana na kukata simu.
Huyu mzee angejua siku zake zinahesabika wala asingesubutu kuniita mimi malaika. Kama angenifahamu atakuwa kuniita Israeli wake, kwani hajui kilichoko moyoni mwangu. Akawaza Peniela na kujitupa kitandani akalala. Ulikuwa ni usiku mgumu sana kwa Jaji Elibariki. Kila alipokuwa akijaribu kufumba macho yake na kuusaka usingizi, picha ya Peniela ilimjia. Ama kweli Peniela ameniingia katika kila mshipa wa mwili wangu mimi. Sipati usingizi nikimwaza yeye tu. Akawaza Jaji Elibariki, alafu akainuka na kukaa. Mke wangu Flaviana yuko hospitali akipigania maisha yake, lakini akili yangu yote inamwaza Peniela tu. Mwanamke ana kitu gani cha kuweza kutupumbaza sisi wanaume kiasi hiki? Kila mwanaume ambaye anatembea naye yani hayuko tayari kabisa kuachana naye. Hadi hii hapa ni sababu ambayo iliyopelekea hata Jason naye atake kuniua kabisa siku ile kwa kunipiga na chupa kichwani. Peniela amefanikiwa hadi kumteka mkuu wa nchi na sasa hivi ametua kwa katibu wake Dr. Kigomba. Uwezo wake mkubwa sana wa kuweza kumnasa mwanaume yeyote yule umefanya timu SC41 wamtumia sana katika shughuli zao nyingi sana. Sina kama kuna mwanaume timamu anaweza kumkataa Peniela. Akaendelea kuwaza Jaji Elibariki na uso wake ukajenga tabasamu baada ya kuyakumbuka maneno aliyokuwa amesema Peniela mbele ya Jason. Nitakuwa Elibariki. Nafahamu Elibariki ananipenda sana japokuwa tayari ana mke wake, lakini ndiye ambaye moyo wangu umempenda na ndiye mwanaume ambaye nataka kuanza naye maisha mapya. Katika wanaume wote amenichagua mimi aise ni mpenzi wake. Najisikia furaha sana aise, like na fahari kubwa sana kwani hata mimi mwenyewe nampenda, nampenda sana Peniela kwa moyo wangu wote. Najua nitakutana na changamoto nyingi lakini nitazishinda tu. Kwa ajili yake niko tayari kwa jambo lolote lile. Akawaza Jaji Elibariki na mara sura ya mke wake Flaviana ikamjia. Naomba unisamehe sana kwa mawazo, lakini nina hakika kwa Flaviana nilikosea njia. Na ndio maana ndoa yetu imetawaliwa na migogoro isiyokwisha. Nyumba yetu imekuwa haina furaha hata kidogo. Kwa Peniela hali ni tofauti kabisa. Pamoja na matatizo yote tuliyokuwa nayo sasa hivi, lakini tukikutana upendo wa dhati kabisa unajizilisha kati yetu. Na mimi Peniela ndo kwa sasa hivi mwanamke wa maisha yangu mimi. Flaviana ni mke wangu, lakini amenifanyia mambo mengi sana mabaya, lakini nimekwisha msamehe tu kwa mambo yote aliyonifanyia. Ila sina hakika kama bado moyo wangu mimi una mapenzi na yeye. Namwombea tu Mungu apone, na akishapona na masuala yangu yakishamalizika, basi sitakuwa na la ziada zaidi ya kuhitimisha tu safari yetu ya maisha ya pamoja kama mume na mke, ili nianze maisha yangu mapya na Peniela. Na hakika kabisa kwamba kwa wakati huo tayari Dr. Joshua atakuwa amekwishafikishwa mbele za vyombo vya sheria. Na ina maana Flaviana atakuwa akinichukia mno kwa kitendo hicho. Kwa hiyo hata kama tukiendelea pamoja, we'll never be happy. Ni bora tuachane na kila mmoja akaendelea na maisha yake tu. Akaendelea kuwaza Jaji Elibariki, akainuka na kuchungulia nje, alafu akakaa tena kitandani. Peniela ametueleza mambo makubwa sana na mazito mno usiku wa leo. Nimuelewa vizuri sana. Pamoja na yote, kuna vitu ambavyo nimejiuliza sana kuhusiana na maisha yake na sijapata majibu. Peniela ametokea wapi? Yule alimtoa wapi? Alimuokota au ilikuwaje kuwaje akafika mikononi mwake na kumpeleka kituo cha watoto yatima? Akajiuliza Jaji Elibariki. Huyu mtu John Maulaya atakuwa akifahamu kila kitu kuhusiana na Peniela. Kuna kile lazima kuweza kumsaidia Peniela kuweza kufahamu kuhusiana na asili yake. Na isiwezekana labda timu ya C41 wakawa wakiiba watoto na kuwakuza ili tu waweze kuwatumia baadaye kwa kazi zao kama walivyokuwa wamefanya kwa Peniela. Na isiwezekana kwamba labda wazee wa Peniela wakawa bado wako hai. Tueleza kina Matayo asubuhi ili tuweze kushughulikia jambo hili la kufahamu ukweli kuhusu Peniela. Akawaza Elibariki na kujilaza tena kitandani. Basi kumekucha tena, siku nyingine imeanza. Saa 2 za asubuhi gari moja la kifahari lenye rangi nyeupe likafunguliwa geti na kuingia katika nyumba ya John Mwaulaya. Tokana na ile gari wakashuka vijana wawili waliokuwa wamevaa suti nzuri za gharama kubwa sana. Moja kwa moja waliingia ndani na kukutana na Josh, wakasalimiana na kwenda kukaa sebuleni. Karibuni sana Jacob na Paul, akasema Josh, akawakaribisha wale vijana. Asante sana Josh, vipi kuhusu hali ya mzee? Tunaweza kumuona na kumuuliza kuhusiana na swala ambalo nilikuwa nimekwambia? Akauliza mmoja wapo wale vijana. Jacob, mzee hali yake sio nzuri sana kwa sasa hivi, na sina kama litakuwa ni jambo la busara sana kuweza kumuuliza mambo kama hayo kwa sasa hivi.
Kitu cha msingi ambacho tunachotaka kuweza kukifanya ni kuwapokea wageni hao na kuwaleta moja kwa moja kuja kumtazama John na kisha endelea na mambo mengine. Akasema Josh. John ndiye kiongozi wetu mkuu kwa sasa hivi. Baada ya Osmond kufariki, hatuna tena kiongozi mwingine wa kuweza kutuongoza. Pamoja na ugonjwa wake, lakini John ndiye tunayemtegemea atuongoze. Ugeni hapa ni mkubwa sana. Lazima tumueleze. Akasema Jacob. Josh akainama akafikiri kidogo na kusema hapana Jacob. Kwa hali ya John ilivyo kwa sasa hivi hatutaki kabisa kuweza kumshirikisha katika masuala yote ya kikazi. Mimi ndio ninayeshinda na John na ninamuelewa kabisa na ukubwa wa ugonjwa aliokuwa nao. Hata hivyo kuna kitu gani ambacho hatukifahamu sisi? Sisi tunaweza kujiongoza tu wenyewe, kwani kila mmoja wetu hapa anafahamu majukumu yake ya kazi. Akasema Josh afuka ni kama tayari kukumbuka kitu fulani, akasema, nina wazo, kwa nini tusimfahamishe Peniela? Peniela? Jacob akaonyesha kushangaa sana. Ndio. Peniela ni mtu ambaye anaifahamu vizuri sana timu ya C41. Ni mtu ambaye anaaminiwa sana na ndio maana akapewa Operation 26B. Nadhani Peniela ni mtu ambaye anafaa kabisa kuweza kutuongoza kwa wakati huu ambapo John Maulaya hajiwezi. Na hakika kabisa kwamba hata John mwenyewe atakubaliana kabisa na maamuzi yetu ya kumtaka Peniela aweze kutuongoza kwa wakati huu. Akasema Josh na wale wenzake wakakubaliana naye. Bila kupoteza muda Josh akachukua simu yake na kumpigia Peniela. Halo Josh, habari yako? Akasema Peniela baada ya kupokea simu. Habari yangu nzuri sana. Naendelea vizuri. Akasema Josh. Josh, nitegemea baada ya tukio la jana hutanipigia tena simu. What is it this time? Akasema nini tena kwa safari hii? Kuna mtu mwingine ambaye umeelekezwa kwamba atekwe? Akauliza Peniela ambaye sauti yake ilionyesha wazi kabisa kwamba hakuwa amefurahia simu ile kutoka kwa Josh. Peniela, samahani kwa sana kwa kusumbua asubuhi hapa na ninaomba sana tusahau yale yote yaliyotokea. Nimekupigia simu kutaarifu kuhusu jambo moja muhimu sana. Jambo gani hilo Josh? Akauliza Peniela. Kuna wageni ambao wanakuja leo kutoka makao makuu Marekani. Watu hawa wanakuja kwa ajili ya kazi maalum za kiofisi pamoja na kuja kumwangalia John Maulaya kuhusiana na afya yake. Kwa sasa hivi baada ya Osmond kufariki hatuna tena kiongozi mwingine ambaye anatuongoza, kwani John Maulaya bado hajiwezi kabisa. Kwa sasa hivi hali yake katu si nzuri kabisa hata kidogo, na kwa hiyo basi hatutaki kuweza kumhusisha kabisa na masuala yote yale yanayohusiana na timu ya C41. Kwa maana hiyo ndio maana tuwasiliana na wewe ili uweze kushughulikia swala hili la hawa wageni na vile vile uwe kiongozi wetu wa muda, akasema Josh. Ilimchukua Peniela muda kidogo akisha kajibu. Wageni hao wako wangapi? Akauliza Peniela. Wako wageni 6. Wanakuja saa ngapi? Akauliza Peniela. Saa 5 za asubuhi leo watakuwa wameshafika, akasema Josh. Peniela akakaa kimya akafikiria na kusema sawa. Nitafika hapo nyumbani sasa hivi. Nisubirini. Akajibu Peniela. Asante sana. By the way, aren't you going to ask? Akauliza Josh kwamba hata hivyo hauulizi? To ask about what? Akasema uliza kuhusu nini? About how is he doing? Akasema kuhusu kwamba anaendeleaje. Peniela akafikiri kidogo na kusema how is he doing? Akauliza kwamba anaendeleaje. Bado hali yake sio nzuri sana. Akasema Josh, okay. Nakuja huko sasa hivi. Akajibu Peniela na kukata simu. Peniela amekubali, amesema kwamba anakuja muda sio mrefu. Msiogope ndugu zangu, hatujakosea kuweza kumtaarifu Peniela. Hata John Maulaya anakubali sana na kumwamini sana Peniela. Akasema Josh, mambo yameiva. Nadhani watu hawa anaowasema Josh watakuwa wanakuja kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba wanaondoka na package. Ninakumbuka nilipokuwa nimeongea na Osmond kwa mara ya mwisho, alinitaarifu kwamba imekuja taarifa kutoka makao makuu kwamba Operation 26B lazima ikamilike ndani ya kipindi kifupi. Na alinitaka mimi tukutane ili tuweze kupanga mikakati ya namna ya kuweza kukamilisha operation hiyo. Sikupata bahati ya kuweza kuona naye, akafariki dunia. Nadhani wageni hawa watakao kuja leo lengo lao ni kuja kuhakikisha kwamba operation hiyo inakamilika na wanaondoka na package. Natakiwa kuweza kuwasoma ni watu wa namna gani na wanatafuta nini hasa. Akawaza Peniela na kisha akaamka na kuanza kujiandaa kuelekea nyumbani kwa John Maulaya. Sauti ya mtu ambaye alikuwa akiongea na simu karibu na mlango wa chumba chake ndio aliyokuwa imemshtua Jaji Elibariki kutoka usingizini. Akainuka, akajinyosha na kukaa kitandani. Bado macho yake yalikuwa ni mazito kwani alikuwa amechelewa sana kupata usingizi kutokana na mawazo mengi sana. Kitu cha kwanza kilichokuwa kimemjia akilini baada ya kuamka ni kuhusiana na hali ya mke wake Flaviana. Sijui mke wangu Flaviana atakuwa yupo katika hali gani huko aliko. Natamani sana kujua maendeleo yake, lakini sijui nitapata wapi taarifa.
Maisha yangu sasa hivi yamekuwa ya kujificha ficha ndani, siwezi kabisa kuweka sura yangu nje. Namchukia sana Dr. Joshua, yeye ndicho chanzo cha yote mambo. Mtu huyu asiyekuwa na huruma amemuua mke wake na sasa hivi mwanae yuko mahututi hospitali akipigania maisha yake. Yote ni kwa sababu yake. Aliwatuma watu kuja kuniua na badala yake mwanae ndiye ambaye amepatwa na maswaibu. Na mimi nimeangushiwa mzigo huu hapa. Kwa kweli lazima ifanyike kila namna ya kuweza jitihada ya kuweza kuhakikisha kwamba Dr. Joshua anafikishwa mbele ya mikono ya sheria na anaondolewa madarakani. Hana roho ya huruma hata kidogo. Lazima madhambi yake yote yaweze kuanikwa kwa umma ili wamjue rais wao ni mtu wa namna gani. Akawaza Elibariki, alafu akainuka akavaa fulana. Ngoja nikaongee na Matayo, yeye anaweza kanisaidia kuweza kupata taarifa za maendeleo ya Flaviana. Akawaza Elibariki na kufungua mlango na mara akakumbuka kitu. Nimekumbuka Peniela anaweza kujua hali ya mgonjwa inaendeleaje kwa kumuuliza Dr. Joshua. Ngoja basi nimwambie Matayo ampigie simu asubuhi hapa niongee naye. Akawaza Elibariki na kuelekea katika chumba cha kazi ambapo alimkuta Anita. Wakasalimiana na kumuelezea kwamba Matayo bado alikuwa amelala. Moja kwa moja Elibariki akaenda kugonga chumbani kwa Matayo ambaye aliamka na kufungua mlango. Karibu sana Elibariki. Habari za toka jana? Akauliza Matayo. Habari nzuri sana Matayo, pole na uchovu. Asante sana Elibariki, karibu ndani. Akasema Matayo, na Jaji Elibariki akaingia ndani. Matayo, samahani sana kwa kuamsha. Akaanzisha mazungumzo ya Elibariki. Usijali yale. Ukunisumbua tayari nilikuwa nimekwishaamka tayari. Akasema Matayo. Matayo, kuna mambo mawili ambayo yamenileta hapa. Jambo la kwanza kabisa nataka kuweza kufahamu hali ya mke wangu anavyoendelea huko hospitali. Ni vigumu kwa mimi kuweza kujua kinachoendelea, lakini nimegundua kwamba tunaweza kumtumia Peniela ili kuweza kufahamu kinachoendelea hospitali. Yeye ana mahusiano na Dr. Joshua, kwa hiyo anaweza kumpigia simu na kumuuliza hali ya mgonjwa inaendeleaje. Kwa hiyo ninakuomba umpigie simu Peniela ili tuweze kuona kama anaweza akatusaidia katika hilo. Jambo la pili ambalo nimekuwa nikilifikiria usiku kucha ni kuhusiana na Peniela. Nilimsikia vizuri sana jana maelezo yake, na kuna swali ambalo nimejiuliza. Ametokea wapi? Yona alimtoa wapi? Wazazi wake na kina nani? Inawezekana timu ya C41 wakawa wanawateka watoto na kisha wanawakuza na kisha baadaye wanakuja kuwatumia katika shughuli zao kama vile ambavyo ilivyokuwa imetoka Peniela. Alichukuliwa na John na kupelekwa katika kituo cha kulea watoto yatima na kisha akaendelea kumhudumia kwa kila kitu, ikiwa ni pamoja na kumsomesha katika shule za gharama kubwa sana. Lengo kubwa likiwa ni kuja kumtumia baadaye kwenye shughuli zao. Akapelekwa kusoma nchini Marekani na kule akapatiwa mafunzo ya timu ya C41. Nadhani kwamba inawezekana wakawepo wengi tu ndani ya timu ya C41 ambao walio na historia kama ya Peniela. Tutaweza kuchunguza swala hili tuweze kufahamu undani wake na tumsaidie Peniela kuweza kufahamu asili yake ni nini. Inawezekana wazazi wake akawa bado wako hai na wakawa bado wanamtafuta tu mtoto wao aliyekuwa amewapotea. Unaonaje kuhusu swala hili Matayo? Akauliza Elibariki. Elibariki, wazo lako ni zuri. Naweza kubaliana na wewe kabisa kwamba inawezekana timu ya C41 akawa wanachukua watoto na kisha kuwakuza na baadaye kuja kuwatumia katika shughuli zao. John Maulaya ana majibu sahihi kabisa ya wapi alipomtoa Peniela na wapi walikuwa wazazi wake. Kwa sababu itakuwa ni vigumu kwa John Maulaya kuweka wazi jambo lolote lile kuhusiana na Peniela, kwani kwa kufanya hivyo atakuwa anahatarisha operation yao ya kuipata package. Nimefikiria kitu kimoja hivi. Hatuwezi kumsubiri John Maulaya, lazima tuanze mapema sana kumsaidia Peniela kutafuta ukweli kuhusiana na asili yake. Leo hii hatuna kazi kubwa sana mchana, na nitakachokifanya nitakwenda katika ile nyumba ya kulea watoto yatima alikokulia Peniela na nitamuomba mmiliki wa kituo hicho, pengine tunaweza tukapata kitu cha kuweza kutusaidia kufahamu Peniela alikuwa ametokea wapi. Akasema Matayo. Hilo wazo ni zuri sana Matayo. Kuna ulazima mkubwa sana wa kuweza kufahamu Peniela ametokea wapi. Peniela ana nia dhati kabisa ya kuanza upya maisha yake na itapendeza endapo kama ataanza maisha yake upya huku akiwa anafahamu kuhusiana na asili yake. Akasema Elibariki. Matayo akachukua simu na kumpigia Peniela. Halo Matayo. Habari za toka jana? Akauliza Peniela baada ya kupokea simu. Habari ni nzuri Peniela, umeamkaje? Nimeamka salama Matayo. Elibariki hajambo. Mbona Elibariki peke yake? Sisi wengine hapa hutukumbuki? Akauliza Matayo na kufanya Peniela angue kicheko. Matayo, nyinyi ni watu wangu, usijali. Wote wazima lakini sisi wote wazima kabisa, Elibariki naye mzima sana. Huyo hapa ongea naye. Akasema Matayo na kumpa Elibariki simu ongea na Peniela. Halo Peniela, habari yako? Habari nzuri Elibariki. Umeamkaje? Umeamka salama? Ndio Peniela, nimeamka salama. Vipi wewe umeamka salama? Ndio nimeamka salama. Japo kila nilipokuwa nikifumba macho ni sura yako tu ndio ilikuwa ikitawala katika kichwa changu.
Akasema Peniela, afu ikapita ukimya. Elibariki akasema, Peniela, kuna jambo ambalo nataka unisaidie. Ni kuhusu kupata taarifa za maendeleo ya Flaviana. Akasema Jaji Elibariki. Oh, tena nimekumbuka. Niliongea na Dr. Joshua simuni nikamuuliza kuhusu Flaviana, akasema kwamba hali yake bado sio nzuri hata kidogo, na ameshauriana na madaktari kwamba wamkimbize nje ya nchi kwa matibabu zaidi. Alafu kuna kitu kingine ambacho aliniambia. Alisema kwamba tayari jeshi la polisi wanafununu kuhusu mahala ulipo, kwa hiyo muda wote ule wanaweza kukupata. Nimeogopa sana kwa taarifa hizi. Akasema Flaviana na kumshtua sana Jaji Elibariki ambaye alibaki kimya akiwa anawaza. Kuna nini Elibariki, mbona umeshtuka namna hiyo? Akauliza Matayo. Peniela anasema kwamba Dr. Joshua alimwambia kwamba tayari jeshi la polisi wanafununu za mara nilipojificha. I'm so scared Matayo. Akasema Jaji Elibariki. Matayo akamfanyia ishara ampatie ile simu. Halo Peniela, akasema Matayo. Tafadhali naomba msiwe na wasiwasi wote ule. Hata kama polisi wanafununu kwamba Elibariki yuko hapa kwangu, lakini hakuna atakayeweza kumuona. Hapa ni sehemu salama kwake. Na narudia tena kwamba hakuna anaweza kumuona wala kumpata hapa. Ndani ya nyumba hii waweza kuishi maisha yako yote bila mtu yoyote kuweza kufahamu kama uko hapa. Naomba ondoa kabisa wasiwasi kuhusiana na Elibariki. Jambo la pili nataka kufahamu kuhusu mahali ulikolelewa. Ulituambia kwamba ulilelewa katika kituo cha watoto yatima. Ni kituo gani hicho ambacho ulikolelewa? Kwani kuna nini Matayo? Akauliza Peniela. Usiogope Peniela. Naomba nieleze tafadhali. Akasema tena Peniela akamuelekeza. Asante sana Peniela kuhusu lile swala tuliloliongea jana la kuhusiana na ile mikufu tutakayoweka vifaa vya kielektroniki itakuwa tayari hadi mchana wa leo. Kila kitu kikiwa tayari, Anita atakufahamisha na atakuletea vifaa hivyo ili kuepusha wewe kuonekanika hapa mara kwa mara, kwani inawezekana ukawa unafuatiliwa. Akasema Matayo. Sawa Matayo. Alafu na jambo nataka nikukutaarifu. Jambo gani Peniela? Nimepigiwa simu asubuhi hapa, kuna watu wanakuja kutoka makao makuu ya timu SC41 Marekani. Na ninahisi kwamba wanakuja kuhakikisha operation inakamilika na kisha wanaondoka na package ile. Hivi sasa najiandaa ili nikaweze kuwapokea uwanja wa ndege. Akasema Peniela. Matayo akafikiri kidogo na kusema, Peniela, wachunguze vizuri ni watu wa namna gani na wana dhamira gani ya kufanya nini, kisha unitaarifu mara moja. Akasema Matayo na kukata simu akamgeukia Elibariki. Mambo yanaiva. Kuna watu wanaokuja kutoka Marekani kuja kusimamia zoezi la kuchukuliwa kwa package na kisha kuondoka nayo. Lakini ndani ya hiyo package kuna nini mpaka iwe ni package yenye umuhimu mkubwa kiasi hiki? Akauliza Matayo. Lazima tu kitakuwa ni kitu kikubwa chenye thamani kubwa sana, akasema Elibariki. Saa 3:30 za asubuhi Peniela akawasili katika makazi ya John Maulaya akapokelewa na Josh. Karibu sana Peniela, akasema Josh na kumuongoza Peniela hadi sebuleni ambako kulikuwa kuna vijana wengine wawili waliovalia nadhifu sana. Peniela akutana na Jacob pamoja na Francis. Hawa wako ofisi kuu na wamekuja hapa kwa ajili ya lile swala ambalo nilikuwa nimekuelekeza, akasema Josh. Peniela akasalimiana na wale vijana na kuketi. Ah, niambie mlichokuwa mnataka kuniambia, akasema Peniela ambaye alionekana kuwa na haraka sana. Peniela, ni kama vile nilivyokuwa nimekueleza simoni, kwanza ni kuhusiana mtu aweze kutuongoza japo kwa muda mfupi. Alipoanza kuumwa John Maulaya alimteua Osimund awe ndio kiongozi wetu hadi alipofariki. Kwa sasa hivi hatuna tena mtu wa kuweza kutuongoza sasa hivi. Hasa katika kipindi ambacho John Maulaya anaumwa na tunachokihitaji ni operation kubwa. Sio tu tumekana kuona kwamba tukuachie wewe utuongoze kwa wakati ambao hatuna mtu wa kuweza kutuongoza. Jambo la pili ni kuhusiana na ugeni ambao unaokuja leo hapa. Kuna wageni 6 ambao wanakuja leo wakitokea makao makuu nchini Marekani. Bado hatufahamu nini ambacho kinawaleta watu hawa, kwa hiyo tunahitaji mtu wa kuweza kuwapokea wageni hawa na kufahamu kilichowaleta. Tunaamini kwamba wewe unaweza kabisa kulibeba jukumu hilo Peniela, akasema Josh. Peniela akafikiri kwa sekunde kadhaa na kusema, kwa nini ninyi peke yenu mfanye maamuzi kama haya ya kunitaka mimi ndio niongoze? Mna hakika uweze kukubaliana na ninyi? Akauliza Peniela. Watu wote wamekuwa wakijiuliza kuhusiana na nani ambaye atakayetuongoza. Kila mmoja wetu anafanya majukumu yake, lakini kuna mambo ambayo hatuwezi kabisa kuyafanya bila kupewa ruksa au maelekezo kutoka kwa kiongozi. Kwa hiyo sisi kwa niaba ya wenzetu wote tunakupendekeza wewe ili uwe kiongozi wetu japo kwa muda tu, na na imani kwamba hata wenzetu pia wote watakubaliana na mapendekezo yetu. Wewe ni mtu ambaye unayefahamu vyema timu SC41 na unaweza kabisa ukatuongoza vizuri. Tunaomba utukubalie ombi letu la kutaka utuongoze, akasema Jacob. Kwa kuongezea tu hapo alipoishia Jacob, hata mzee John mwenyewe ameonyesha kukubaliana kabisa na hata anakuamini sana.
Nina hakika kabisa kwamba hata akisikia kwamba tumefanya maamuzi haya ya kuweza kukuomba utuongoze atakubaliana na sisi. Akasema Joshi. Peniela kama kawaida yake akanyamaza kidogo na kuangalia wale vijana kisha akasema, okay, nitafanya mnavyotaka lakini ni kwa wakati huu tu mnao wanaokuja hao wageni. Baada ya wageni kuondoka, basi John au makao makuu watawachagulia mtu mwingine wa kuweza kuwaongoza. Wakitoshana na wageni hao wanaokuja tayari mmesha watafutia mahali watakapofikia. Akauliza Peniela. Masuala yote hayo alikuwa akiyashughulikia Osimuri na hatufahamu kama tayari walikuwa wameshatafutiwa sehemu ya kufikia au vipi. Okay, isiwe tabu. Kuna hoteli nyingi nzuri sana hapa jijini. Nadhani kwamba Melrose 72 Hotel inawafaa sana. Joshi, shughulika swala hilo la wageni hao watakapokuwa wamewasili tu tayari tumesha watafutia sehemu nzuri ya kuweza kufikia. Jacob na Francis tunakwenda uwanja wa ndege kwenda kuwapokea wageni. Akasema Peniela kabla ya kuondoka akaomba Josh ampeleke chumbani kwa John Maulaya akamwangalie. John Maulaya alipomwona Peniela ameingia mle chumbani kwake alifurahi sana na kujikuta akiwa na tabasamu. Pepepe. Peniela, akasema John kwa sauti dhaifu sana. Peniela akamtazama yule mzee kitandani ambaye alikuwa amelala hajiwezi, akamwonea huruma sana, akamsogelea pale karibu. Pole sana John, akasema Peniela. Asante sana Pen, asante kwa kuja kuniona. Akasema John Maulana kumfanyia ishara Peniela asogee karibu zaidi. Peniela, najua sina muda mwingi wa kuendelea kuishi. I'm going to die soon. Kama nikifariki kabla ya operation 6B haijakamilika, tafadhali hakikisha kwamba unafanikiwa kuikamilisha, kwani ni operation muhimu sana. Ikishakamilika, nenda kaendelee na maisha yako. Kuna mambo mengi sana ambayo nataka nikufanyie kabla ya kufa ili niweze tu kuyatengeneza upya maisha yako niliyokuwa nimeharibu, lakini kutokana na afya yangu kuzorota sana, sina uhakika kama nitaweza tena kuyafanya. Kwa hiyo nakusihi sana, hakikisha kwamba ukamilisha operation hapa, unaachana kabisa na timu SC41. Go far away from here and live your life. Find yourself a man and start a family. Akamaanisha kwamba jitafutie mwenyewe mwanaume na uanzishe familia. Akasema John. Peniela alilengwa na machozi. John, you are not going to die. I will do anything in my power to make sure that you get well. Akasema Peniela kwamba nitafanya kila kitu katika uwezo wangu nihakikishe kwamba unapona. Usisumbuke Peniela, sina maisha marefu. Tafadhali shughulikia kwanza swala la Operation 26B na baada ya hapo shughulikia kujenga upya maisha yako. Nilikukabidhi kasha moja hivi na kukupa maelekezo nini cha kufanya pindi ukikamilisha Operation 26B. Fuata maelekezo yangu niliyokupa. Akasema John Maulaya. Usiseme hivyo John. Nitafanya kila linalowezekana mpaka nihakikishe kwamba umekuwa salama. Utapona John, nakuhakikishia utapona. Doctors are on the way coming here. You will be okay John. Akasema Peniela kama daktari wako njiani anakuja utakuwa salama. Peniela, najua kwamba unanipenda na unaumia kuona nikiwa niko hivi, lakini nakuhakikishia kabisa kwamba hata ufanye nini sitaweza kupona. Tafadhali usipoteze muda na mimi tena. Nimekwisha ishi vya kutosha hapa duniani. Na sehemu kubwa maisha yangu nimeishi nikiwa niko ndani ya timu SC41. Nimefanya mambo mengi makubwa, nimetoa uhai wa watu wengi sana, na sasa hivi na mimi ni wakati wangu umefika. I have to face death. Akimaanisha kama nitakuwa nikutana na kifo. Akasema John. Peniela akashindwa kujizuia kutoa machozi. John, akasema Peniela, lakini John akamfanyia ishara aseme chochote kile. Peniela, nakiona kifo changu mimi. Sitojua kuweza kukwepa. Na kusiusiendelee tena kuwa ndani ya timu SC41. Mimi nimefanya mambo mengi sana mabaya ndani ya kikundi hiki. Nilikuwa nikitoa roho za watu bila huruma. Na sikujua kwamba siku moja mimi nitachungulia kifo. Sitaki kuishi maisha kama niliyoishi mimi ndani ya timu SC41, na ndio maana nakuomba ukikamilisha Operation 26B, achana kabisa na timu SC41 na uende ukaishi mbali kabisa, uendeshe maisha yako. Akasema John. Peniela akashindwa kuendelea kumuona John katika hali ile, akatoka huko akiwa analia. Josh akamfuata. It's okay Peniela. Tafadhali usilie, John will be fine. Akasema Josh. Jana nilikuwa na hasira na John na sikutaka hata kumuona, lakini baada ya kumuona akiwa pale kitandani hajiwezi, nimejikuta nikiwa naumia tena jamani. Akasema Peniela, alafu akafuta machozi na kufungua mkoba wake akatoa mkebe wa poda akajipaka usoni. Josh, muda unakwenda sana. Shughulikia swala lile la hoteli ya kufikia wale wageni. Swala hili la ugonjwa wa John, hebu niachie mimi, nitashughulikia. Akasema Peniela, na kisha akaongozana na akina Jacob wakaingia kwenye magari yao na kuondoka kuelekea uwanja wa ndege. Nilimchukia sana John kwa kitendo chake cha kuweza kumteka Jason na kumtesa, lakini baada ya kumuona leo hii tena hasira zangu zote zimepotea na nimejikuta nikimhurumia tena. Pamoja na yote mabaya aliyonifanyia, lakini Mengine mazuri ambayo ameyafanya katika maisha yangu mimi, kwa hiyo natakiwa na mimi nionyeshe japo msaada wangu mdogo tu kwake kama shukrani zangu. Ni kweli ni ameharibu maisha yangu, lakini ni yeye pia ambaye amehakikisha kwamba nalelewa na kukua bila tatizo lolote lile, licha ya kutokuwa na wazazi. Nadhani sitafanya jambo jema kama nikiweka hasira mbele na kumwacha mzee yule ateseke kitandani bila msaada. Timu SC41 ni kama amemtelekeza hivi. Nitasema daktari rafiki yake yule afanye haraka sana kuja ili aweze kumfanyia upasuaji. Akawaza Peniela akiwa garini kuelekea uwanja wa ndege. Saa 4 za asubuhi Matayo kwa kufuata maelekezo aliyopewa na Peniela aliwasili katika kituo cha kulea watoto yatima ambako ndiko Peniela alikolelewa kutoka akiwa mdogo. Kituo kizuri sana hii. Akawaza Matayo na kushuka garini akaelekea getini. Kulikuwa na mlinzi ambaye alimuuliza shida yake. Matayo akaelezea shida yake kwamba ni kuonana na Bi Benedetta, mkuu wa kituo kile. Mlinzi yule akamfahamisha kwamba wakati Benedetta alikuwa ni mgonjwa na alikuwa amelala ndani na hatakiwi kabisa kusumbuliwa. Matayo akasisitiza kwamba ana jambo la muhimu sana ambalo anataka kumpeleka pale. Mlinzi yule bado aligoma kabisa kumruhusu Matayo kuingia ndani. Alipokabidhiwa noti mbili za shilingi 10,000 10,000, huku akitabasamu akamwomba Matayo amsubirie pale getini. Akaingia ndani na baada ya kama dakika 5 hivi akatoka akamruhusu Matayo aingie ndani. Nyumba ya Bi Benedetta ilikuwa pembeni mwa bweni la ghorofa la watoto yatima ambao alikuwa anawatunza. Alikaribishwa sebuleni na msichana mmoja hivi akapatiwa kinywaji na baada ya kama dakika 10 hivi Benedetta akatokea. Kwa kumwangalia tu ungetambua kwamba alikuwa anaumwa kwa namna ambavyo alikuwa amedhoofika. Alikuwa akitembea taratibu na kwa msaada wa fimbo. Karibu sana kijana, akasema Bi Benedetta kwa sauti ya chini sana. Asante sana bibi, shikamoo, akasema Matayo. Marhaba mwanangu, akajibu yule bibi. Pole sana bibi, unaendeleaje? Akauliza Matayo. Hivyo hivyo tu mwanangu, Mungu ananisaidia. Magonjwa yananiandama, nasumbuliwa na kisukari, shinikizo la damu, mara miguu inavimba, yaani mateso kila kukicha. Yaani huu uzee nao unachangia sana kuumwa umwa, akasema Bibi Benedetta. Pole sana bibi, Mungu atakusaidia na utapona tu. Nashukuru kijana wangu. Nimeambiwa kwamba una shida na unahitaji kuniona. Ndio bibi, nimekuja hapa na shida kidogo. Na samahani sana kwa kukusumbua. Mimi naitwa Matayo na jambo kubwa lililonileta hapa ni katika kupata taarifa kuhusu msichana mmoja hivi aliwahi kulelewa hapa anaitwa Peniela. Akasema Matayo, na mara tu Bi Benedetta aliposikia jina la Peniela akashtuka kidogo. Peniela? Ndio. Namaanisha hivi, huo ni mwisho wa sehemu ya 9. Tukutane sehemu ya mwisho msimu huu wa pili wa simulizi Peniela kujua nini kiliendelea. Mambo ni mengi lakini nitakisha kwamba nafika mwisho. Na mpango mzima ni kwamba Peniela alikuwa kwamba anakuwa yuko huru na kisha kuwa huru, je, ataendelea maisha na Bwana Elibariki au mambo yatakuwaje? Na yeye kuwa huru ni kuangamiza timu SC41 ambayo hiyo ndio kapewa kwa muda aweze kuiongoza, lakini wakati huo pia kuna Operation 26B inakamilishwa vipi? Ambayo ni mengi muda mchache. Kaidi kwamba atamsaidia John kuweza kupona, ataweza au itakuwaje? Tukutane sehemu ya 10 katika kumalizia msimu wa pili wa simulizi ya Peniela. Ciao. Tunaendelea msikilizaji na sehemu ya 10 ya mwisho msimu wa pili wa simulizi yetu nzuri iitwayo Peniela. Tulipoishia ni pale ambapo Bwana Matayo Mulumbi tayari alikuwa ameshatua katika kituo cha kulea watoto yatima alipolelewa Peniela na akawa amefanikiwa kuonana na Bibi Benedetta. Sema pole sana bibi, Mungu atakusaidia na utapona tu. Nashukuru sana kijana wangu. Nimeambiwa kwamba una shida na unahitaji kuniona. Ndio bibi, nimekuja kwako na shida kidogo tu na samahani sana kwa kukusumbua. Mimi naitwa Matayo na jambo kubwa ambalo nileta hapa kwako ni kutaka tu kupata taarifa kuhusu msichana mmoja ambaye aliwahi kulelewa hapa, anaitwa Peniela. Akasema Matayo, na mara tu Bibi Benedetta alipokuwa amesikia jina la Peniela akashtuka kidogo. Peniela? Yeah. Ndipo tulikuwa tumeishia msikilizaji hapo. Tunaendelea. Huu ni mwisho wa msimu wa pili, yaani sehemu ya 10. Lakini mwisho wa msimu wa pili ni mwanzo wa msimu wa 3. Usikose ndani ya S-Mix app naipata pale. Na kama unatumia iPhone tucheke kupitia 0677 062012. YouTube channel ni Simulizi Mix, subscribe kuendelea kupata simulizi tamu na nzuri. Lakini ukitaka kupata simulizi mapema na kwa haraka bila kulipia, bila gharama, ni ndani ya Simulizi Mix app. Sijui umeelewa? Kule simulizi ipo nyingi mpya ambazo YouTube hazijafika bado zinapatikana huko. Au sio bana? Basi tuendelee pamoja kujua nini kilijiri katika simulizi tamu itwayo Peniela. Peniela? Ndio bibi. Ni mwanangu huyu wa muda mrefu sijamuona wala hajafika kunijulia hali yule mtoto. Yuko wapi? Yuko salama?
Anaendeleaje na maisha yake? Akauliza Benedetta. Peniela ni mzima, ila sina hakika kama anafahamu kuhusiana na ugonjwa wako, na imani kwamba angesha kuja hapo kukutazama. Mara mwisho umeona naye lini? Akauliza Matayo. Benedetta akakaa kimya kidogo, akazama katika kumbukumbu zake na kusema, ni zaidi ya mwaka mmoja uliopita. Akasema, kuna tatizo ambalo lilompata Peniela na ndio maana alishindwa kabisa kuja hapo kukutazama. Akasema Matayo. Alipata tatizo gani? Akauliza Benedetta kwa wasiwasi sana. Kuna matatizo ambayo alimpata akawekwa kizuizini, lakini kwa sasa matatizo hayo yamekwisha na yuko huru. Akasema Matayo. Maskini Peniela, ndio maana sijamuona akija kunisalimu. Nilishangaa sana kwani haikuwa kawaida yake kupitisha mwezi mmoja bila kuja kunitembelea. Wewe nani kwake mume wake? Akauliza Benedetta na Matayo akacheka kidogo. Hapana bibi, mimi sio mume wake. Peniela bado hajaolewa. Anasubiri nini huyu binti? Nimekuwa nikimsisitiza sana kwamba aolewe bado mapema ili niweze kuwaona hata wajukuu zangu, lakini sijui kwa nini mpaka leo hii eti hataki kabisa kuolewa. Akasema Benedetta na kimya kifupi kikapita. Matayo akasema, bibi, nimekuja hapa kutaka kufahamu kuhusiana na historia ya Peniela. Alifikaje hapa? Ana ndugu zake? Wewe ni mtu pekee ambaye unayemfahamu vizuri Peniela na historia yake, na ndio maana nimekuja kwako kuweza kutafuta kufuata taarifa. Akasema Tobi. Benedetta akaonyesha wasiwasi kidogo na kuuliza, kwa nini unataka kufahamu kuhusiana na historia ya Peniela? Kuna tatizo gani limetokea? Mataka mtazamo yule bibi kwa makini sana na kuamua kumdanganya. Bibi, nadhani kwamba itakuwa ni vizuri kama nikuweka wazi ili uweze kunielewa. Mimi ni mchumba wa Peniela na kama ikipendeza Mungu tunaweza tukafunga ndoa. Kabla hatujafunga ndoa nahitaji kuweza kumfahamu mwenzangu vizuri, asili yake, ametokea wapi, ndugu zake ni nani na kadhalika. Alinielezea kwamba yeye ni yatima na amekulia hapa na ndio maana nimekuja hapa kwako bila yeye mwenyewe kuweza kufahamu ili niweze kuthibitisha hilo na kumfahamu vizuri mwenzangu, ikiwemo na tabia zake, kwani ndio aliyemkuza. Akadanganya Matayo. Bi Benedetta akatabasamu kidogo baada ya kusikia uongo ule wa Matayo. Oh, kumbe wewe ndiye mchumba wa Peniela. Ukijitambulisha toka mwanzo baba. Nimefurahi sana kukujua mwanangu. Karibu sana. Mimi ndiye nilimlea Peniela kutoka akiwa mdogo kabisa. Ninampenda sana Peniela kama mtoto wangu wa kumzaa kabisa mwenyewe. Akasema Benedetta na kukaa kimya kidogo. Matayo alikuwa makini sana kumsikiza bibi yule ambaye alikuwa akiongea kwa sauti ndogo. Bibi Benedetta akaendelea. Peniela aliletwa hapa akiwa mdogo sana na mtu mmoja anaitwa John Mwaulaya. Huyu ndiye babake mzazi na Peniela. Akasema Bibi Benedetta na kumshtua Matayo, ingawa hakutaka kuonesha mshtuko ule mbele ya yule bibi. John alisema kwamba alimchukua Peniela kutoka kwa mama yake ambaye alikuwa na tabia za kukesha bana kufanya ukahaba, huku akiwa anamwacha mtoto nyumbani akiwa anateseka, na hivyo aliamua kumchukua na kumleta hapa ili nimlee. Alitaka nimlee kwa siri bila mtu yeyote kuweza kufahamu. John aliniambia kwamba hataki Peniela afahamu kama ni baba yake. Ninamsifu John kwani alijitahidi sana kutoa ushirikiano na misaada mingi katika kumlea Peniela. Misaada kutoka kwa John Mwaulaya ilikuwa ikimiminika kila leo, na ndiye aliyejenga hili bweni la ghorofa hili ambalo naliona hapo nje hapo. Nilimfahamisha Peniela kwamba vitu vyote vile alikuwa akivipata vilikuwa vikitoka kwa mfadhili kwa kujitolea kumsaidia. Alitamani sana kumfahamu mfadhili ni nani, lakini hadi anamaliza darasa la 7 hakuwa amemuona mfadhili wake ambaye ni babake mzazi. Benedetta akanyamaza kidogo na baada ya muda akaendelea. Peniela alimaliza la 7, John alimzawadia nyumba kubwa sana la kifahari pale, na hapo ndipo Peniela akawa amehama nyumbani kwangu na kuanza rasmi maisha yake. Pamoja na kuwa na maisha yake, lakini bado tuliendelea kuwa na ukaribu mkubwa sana. Nilikuwa namtembelea mara kwa mara kuhakikisha kwamba anaendelea vizuri. Alifanikiwa kuweza kumaliza kidato cha 6 na akafaulu vizuri sana. Na baadaye akanitaarifu kwamba anaelekea Marekani kwa masomo ya chuo kikuu. Alipomaliza masomo yake alirejea nchini na kuendelea kuwasiliana tu na kutembeleana kama kawaida, lakini ghafla akapotea. Na sikumuona tena, nikadhani kwamba labda amekwenda kuendelea na masomo yake zaidi. Sikupata nafasi ya kutafuta taarifa zake kwani na mimi nilikuwa nimeanza kusumbuliwa na magonjwa haya. Nimeshtuka sana aliponiambia kwamba eti alikuwa amefungwa gerezani. Akasema Bibi Benedetta, Bibi Peniela sasa hivi yuko huru na mambo yake yamekwisha malizika. Okay, asante sana Mungu kwa kumjalia mtoto yule aisee amekuwa huru tena. Alifanya kosa gani hadi akawekwa kizuizini? Akauliza Benedetta. Alisingiziwa kesi. Akajibu Mateo kwa ufupi, alafu ukawa kimya tena. Bibi, huyo John aliwahi kuelekeza aliko mama yake Peniela? John hajawahi kabisa kuelekeza mara aliko mama yake Peniela. Alichokuelekeza ni kwamba mama yake Peniela alikuwa na tabia mbaya na alikuwa akifanya biashara za ukahaba.
Na ndio maana aliamua kumchukua mtoto na kumleta hapa, na hakutaka kabisa Peniela amfahamu mama yake. Kwa nini sasa John alikataa usimueleze Peniela kama yeye ni babake? Sifahamu ni kwa nini alifanya vile. Kila nilipomuuliza hakutaka kabisa kunipa jibu. Na akanisisitiza nimueleze Peniela kwamba yeye ni mfadhili wake. Sina hakika kama mpaka sasa hivi Peniela alimefanikiwa kuweza kuonana na John, kwani alikuwa akikwepa sana mno kuonana naye. Akasema Benedetta. Mateo akainama akafikiri, alafu akasema, bibi, nakushukuru sana kwa kunihabarisha na kunipa maelekezo mazuri. Nimefurahi sana kwa maelekezo ulionielekeza. Na kweli kwamba nitarejea tena hapa kwako siku sio nyingi kujua maendeleo yako, na nitamfahamisha pia Peniela kuhusiana na ugonjwa wako. Akasema Mathayo. Asante sana kijana wangu, lakini kuna jambo ambalo nataka nikuweke wazi. Nimekueleza jambo hili, lakini tafadhali sana naomba usimueleze Peniela, kwani ndio alikuwa ni makubaliano yangu mimi na John. Asikuwahi kabisa hata mara moja kuyavunja kwa kumueleza Peniela. Kwa hiyo naomba na wewe pia usisubutu kumueleza chochote kile. Iko siku John mwenyewe atamueleza. Akasema Benedetta. Nimekuelewa bibi, na sitafanya hivyo. Nitakachokifanya nitamueleza tu kwamba nimekuja kukutembelea hapa na kukuta ukiwa unaumwa. Nitamsisitiza kwamba aje kutembelea. Akasema Mateo, kisha akamwaga Bibi Benedetta na kuondoka. John Mwaulaya babake na Peniela? Alijiuliza Mateo akiwepo garini. Hapana. Ainiki kabisa akilini eti John Mwaulaya ni babake na Peniela. Alafu eti akatae mwanae kumfahamu. Hili jambo lisilowezekana kabisa. Kama kweli ni babake na hakutaka Peniela afahamu ni kwamba ni babake, akatambulishwa kwamba ni mfadhili wake, basi kuna kitu ambacho alikuwa anakificha ambacho lazima nikifahamu. Ama kwa dunia iseme kwa ndogo sana. Hatimaye mimi na John Mwaulaya tunakwenda kukutana tena uso kwa uso. This time I will be the one making him talk. Akionyesha kwamba safari hii mimi nitakayemfanya aongee. Akawaza Mathayo. Abiria waliokuwa wamekuja na ndege ya shirika la ndege la Emirates walianza kutoka nje ya uwanja wa kimataifa wa Julius Nyerere. Peniela akiwa ameongozana na Jacob na Francis tayari walikuwapo hapo uwanjani wakiwasubiri wageni hao waliokuwa wamefika na ndege hiyo hapo. Mikononi mwao kila mmoja alikuwa na picha mbili za wageni ambao walikuwa wanawasubiri, kwani hawakuwahi kabisa kukutana nao hata mara moja. Ni Peniela ambaye alikuwa ni wa kwanza kumtambua mmoja wa wageni wale waliokuwa wakiwasubiri. Nixon Strobel alitambulika kwa urahisi kutokana na mtindo wake wa nywele. Alikuwa na nywele ndefu ambazo alikuwa amezikusanya kwa nyuma na kuzifunga. That's Nixon, akasema Peniela na kumuita Nixon. Akasimama na kugeuka akamtazama Peniela akamfuata. Hello Nixon, karibu sana Tanzania, akasema Peniela. Asante sana, akajibu Nixon. Naitwa Peniela na hao wenzangu ni Jacob na Francis. Peniela akafanya utambulisho mfupi. Peniela, akashangaa Nixon. Wewe ndiye Peniela? Akasema Nixon na kumkumbatia Peniela kwa furaha sana. Nimefurahi sana kuonana nawe Peniela, akasema Nixon, kisha akawaita wenzake akawatambulisha. Alikuwepo Joel Evan Sky, Marekani mweusi. Alikuwepo pia Billy Behards, Stanley Phoenix, Alexandra Piscat na Edwin Washington. Kisha walisalimiana, wakaelekea katika maegesho, wakaingia katika magari mawili waliokuwa wamekuja nao akina Peniela na kuondoka. Nilitegemea kumuona Osmond hapo uwanjani. Yuko wapi? Akauliza Nixon ambaye alikuwa amekaa kiti mbele pembeni ya Peniela. Osmond? Peniela akashangaa. Ndio, akajibu Nixon. Ina maana kwamba hamna taarifa? Peniela naye akashangaa sana. Taarifa gani tena Peniela? Kuhusiana na Osmond? Hatuna taarifa zote zile kuhusiana na Osmond. Tulipopanga safari yeye ndiye ambaye tulikuwa tukiwasiliana naye. Kwani ndiye ambaye alikuwa ni kiongozi wa timu SC41 badala ya John, lakini kwa siku kama tatu hivi hapatikani simuni, hivyo ikatulazimu kwenda nje ya taratibu za timu SC41 na kuwataarifu vijana ofisi kuu Dar es Salaam kuhusiana na ujio wetu. Mara nyingi safari kama hizi hufanyika kwa siri sana. Yuko wapi Osmond? Akauliza Nixon. Niki naendelea katika timu ya C41. Kama tukio linaweza likatokea huku Tanzania na ninyi makao makuu msiweze kulifahamu, basi ni hatari sana. Inaonekana wazi kwamba hakuna mawasiliano kati ya ofisi ya Dar es Salaam na ofisi kuu ya Marekani. Naamini timu C41 Tanzania ina watu wengi ambao wangeweza kabisa kuwapa taarifa. Kwa nini washindwe kutuma taarifa za matukio yanayotokea huku? Akauliza Peniela. Unasema Peniela ni ya kweli kabisa. Toka John Mwaulaya alipokuwa ameanza kuumwa, kumekuwa na tatizo katika ofisi ya Dar es Salaam. Amemteua Osmond lakini bado hali ikawa ni ile ile. Lakini usijali, tumekuja kuweka mambo sawa na kila kitu kitakwenda vizuri kabisa.
Kuna taarifa gani ambayo inahusiana na Osmond? Akauliza Nixon. Peniela ambaye alikuwa akiendesha akapunguza mwendo na kusimamisha katika foleni kisha akasema, Osmond amefariki dunia. Osmond amefariki dunia lini? Akasema Nixon. Ndio. Tena sio Osmond pekee, bali hata Dr. Baki pia naye. Alikuwa ametumwa kuja kufuatilia hali ya mgonjwa John, naye pia amefariki dunia. Peniela akasema na kumshtua sana Nixon aliyebaki kumtazama Peniela hadi pale gari zilipokuwa zimeanza kusogea. Peniela, taarifa hizi ni ngeni kabisa kwetu. Hatukuwa tukifahamu chochote kile kilichokuwa kimetokea. Hapa ndipo unapokuja ukweli kwamba John Mwaulaya alikuwa na nafasi kubwa sana katika timu ya C41. Kabla hajaumwa mambo kama haya hayakuwepo kabisa. Hakuna mtu yote ambaye aliyekamatwa hadi hivi sasa kuhusiana na mauaji hayo, akauliza Nixon. Hapana. Hakuna aliyekamatwa hadi sasa hivi, akasema Peniela. Nixon akainama akafikiria, alafu akainua kichwa na kusema, Peniela, kuna tatizo kubwa sana timu ya C41 Tanzania. Kuna kitu ambacho kinachoendelea hapo, kwa sababu haiwezekani kabisa watu wawili wote wa timu SC41 wauawe kwa wakati mmoja. Lazima tulifanyie uchunguzi swala hili ili kuweza kufahamu ukweli. Ninahisi kuna kitu hakiko sawa ndani ya timu SC41 na hii ni hatari sana, akasema Nixon. Unahisi Dr. Baki na Osmond waliuawa na mtu kutoka ndani ya timu SC41? Akauliza Peniela. Sina hakika bado kama ni mtu kutoka ndani ya timu SC41, lakini mazingira ya vifo hivyo yanatia shaka sana, kwani inaonekana wazi kwamba waliuawa na mtu ambaye alikuwa na sababu fulani. Lakini tutafahamu kila kitu baada ya kuweza kufanya uchunguzi wa kina, akasema Nixon. Najiuliza endapo kama tusingekuja hapa tusingetaarifiwa kuhusu kifo cha Osmond na Dr. Baki. Huu ni udhaifu mkubwa sana ambao umeonekana katika timu ya C41. Kuna kazi kubwa inatakiwa kuweza kufanyika kuweza kuisuka upya timu ya C41. Asante sana Peniela kwa taarifa hizi. Kazi yetu itakuwa ni kubwa sana tofauti na ambavyo tulikuwa tunaitazamia. Timu ya C41 Tanzania inatakiwa isukwe upya kabisa ili iwe imara kama ilivyokuwa mwanzo. Tukiacha nayo, vipi hali ya John Mwaulaya? Akauliza Nixon. Hali ya John Mwaulaya sio nzuri hata kidogo. Kwa siku kadhaa hapo katikati hapo hali yake ilikuwa nzuri na wote tukawa tuna matumaini kwamba muda sio mrefu atapona, lakini ghafla hali yake ilibadilika na mpaka leo bado sio nzuri. Anahitaji matibabu makubwa sana. Kuna rafiki zake madaktari wanaweza wakaingia muda wote kwa ajili ya kuja kumfanyia upasuaji, akasema Peniela. Hakuna kitu na madaktari. Tumekuja na madaktari bingwa wawili hapa kwa ajili ya tu kuja kuangalia ukubwa wa tatizo la John na kumpatia tiba. John anatakiwa kupatiwa tiba kutoka kwa madaktari wanaotambuliwa na timu SC41. Usijali atapona tu, akasema Nixon, na safari ikaendelea kimya kimya. Watu hawa wanataka kuisuka upya tena timu SC41 ili iwe na nguvu kama zamani, wakati nilikuwa nipo katika mikakati ya kuisambaratisha. Nimekwisha azimia kulifanya hilo na lazima nihakikishe kwamba ninafanikiwa. Alafu kuna kitu ambacho nimekikumbuka kuhusiana na mauaji ya Dr. Baki na Osmond. Naona kabisa kwamba John alihusika katika vifo vya Dr. Baki na Osmond. Hawa jamaa wakifanya uchunguzi wao na kugundua kwamba John alikuwa ameshiriki, sijui kwamba watamfanya kitu gani. Na hizo wanaweza hata wakamuua. Akawaza Peniela na huku safari ikiendelea. Josh akamtaarifu kwamba kila kitu kuhusiana na mahala pa kufikia wageni wale kilikuwa kimeshakamilika. Peniela akawapeleka kwanza hotelini, kila mmoja akapata chumba chake, alafu wakaondoka tena kuelekea nyumbani kwa John Mwaulaya ambako walikuwa wamepokelewa na Josh, na moja kwa moja wakapelekwa chumbani kwa John Mwaulaya ambaye alifurahi kuonana tena na watu wale baada ya muda mrefu sana. Kisha asalimiana wote wakatoka na kuelekea katika sebule ya John Mwaulaya kwa ajili ya maongezi. Nixon ndiye ambaye alikuwa ameongoza kikao kile kifupi sana. Peniela, Josh, Jacob na Francis, kwa niaba ya wenzangu wote napenda kuchukua nafasi hapa kuwashukuru sana kwa mapokezi yenu mazuri. Sina haja ya kuweza kurudia kujitambulisha tena kwani tayari sote hapa tunafahamiana. Kwa hiyo basi nitakwenda moja kwa moja katika mambo makuu ambayo tuleta hapa, akasema Nixon. Jambo la kwanza kabisa lilotuleta hapa ni kuweza kuhusiana na Operation 26B. Hii ni operation muhimu sana kwetu. Kwa hiyo tumelazimika kuja na kuifuatilia kwa umakini mkubwa ili kuhakikisha kwamba inakwenda kama inavyotakiwa kukamilika. Ndipo maelekezo ya Osmond kwamba ndani ya mwezi huu hapa tunatakiwa tuwe tumeshakamilisha operation hii hapa na kuipata package hiyo muhimu sana kwa Marekani na dunia kwa ujumla. Kwa mujibu wa vyanzo vyetu vya habari ni kwamba mawasiliano kati ya Dr. Joshua na wanunuzi wa package hiyo yamekwisha anza na muda wote ule wanaweza wakafika makubaliano, na tayari akaunti za benki zimekwisha funguliwa ambazo wanunuzi hao wanatakiwa kuweza kuweka kiasi kikubwa sana cha pesa na kisha watakabidhiwa mzigo wao. Kwa gharama zote zile hatutaki jambo hili litokee, kwa hiyo lazima tuhakikishe kwamba tunaipata hiyo package.
Kwa hiyo nahitaji kusikia kutoka kwenu mmefikia wapi hadi sasa hivi. Akasema Nixon. Nadhani Peniela anaweza kujibu vizuri zaidi swali hilo, kwani yeye ndio kiongozi mkuu katika Operation 26B. Akasema Josh. Ni kweli kama alivyosema Josh, mimi ndiye ambaye nilikabidhiwa jukumu la kuweza kuhakikisha kwamba tunaipata package hiyo. Operation hii ilisimama kwa muda wa kama mwaka mmoja hivi baada ya mimi kuingia matatizoni, lakini baada ya matatizo kumalizika operation ikaendelea. Na napenda kuthibitisha kwamba tumepiga hatua kubwa sana tayari. Ili kujenga katika hatua nzuri kuipata package hiyo, tayari nimejenga uhusiano wa kimapenzi na Dr. Joshua Rais pamoja na katibu wake. Vile vile tunaye Captain Amos. Huyu ni mshirika mkubwa sana wa rais, na katika biashara hii ndiye ambaye ananipa taarifa za kile kinachoendelea. Kwa hiyo ushirikiano baina yetu ni mkubwa sana, na tunachosubiri kwa sasa hivi ni siku ambayo package hiyo itatolewa Ikulu kisha tuichukue. Akasema Peniela. Hongera sana Peniela. Umefanya kazi kubwa sana na nzuri mno. Sisi tutakuwa tuko nyuma kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda vizuri. Tutapata wasaa mzuri wa kuweza kujadili kwa upana zaidi kuhusiana na namna bora ambayo tunaweza kukamilisha jambo hili hapo baadaye, akasema Nixon. Nixon, kuna jambo ambalo nataka kuuliza. Hiyo package ina nini ndani yake? Nimeyatoa mhanga maisha yangu mimi kwa ajili ya kitu ambacho sikifahamu. Nadhani wakati mzuri sasa mimi kuweza kufahamu kitu hicho ambacho nimekuwa nikihangaika kwa muda mrefu sana. Ni kitu gani hasa? Akauliza Peniela. Peniela, wewe ni timu SC41 na ukiwa ndani ya kikundi hiki unakuwa ni kama askari mpambanaji. Ukiambiwa fanya kitu fulani, basi unafanya bila kuhoji. Sintaweza kueleza kwa sababu kwani ni nje ya taratibu za timu SC41. Una swali jingine? Akasema Nixon. Peniela akatikisha kichwa ishara ya kwamba hana tena swali jingine, lakini moyoni alikuwa amekasirika sana. Tuendelee. Jambo la pili ambalo limetuleta hapa ni kuhusiana na afya ya John Mwaulaya. Kama unavyofahamu ni kwamba John Mwaulaya hawezi kutibiwa katika hospitali ya serikali wala haruhusiwi kuonekanika nchini Marekani. Kwa hiyo anatakiwa kutibiwa na madaktari walio ndani ya timu ya C41 pekee, na ndio maana katika ujio huu tumeambatana na madaktari bingwa wawili wa mambo ya mishipa ya fahamu, na kazi iliyowaleta hapa ni kumhudumia John, akasema Nixon. Jambo la tatu ambalo tutalifanya tukiwa tuko hapa ni kuhakikisha kwamba timu ya C41 inasukwa upya na inarejea kuwa na nguvu kama zamani kabla John hajaanza kuumwa. Na jambo la mwisho kabisa, tutahakikisha kwamba mwili wa Dr. Bak unarejeshwa nyumbani kwa mazishi. Hayo ndio mambo ambayo tutafanya kwa kipindi ambacho tutakuwa tuko hapa Dar es Salaam, akasema Nixon. Sebule yote ilikuwa kimya. Nixon akaendelea. Nadhani mpaka hapo tumeelewana. Kwa hiyo kinachofuata sasa hivi sote hapa tutaelekea kupata chakula cha mchana, na baada ya hapo madaktari watarejea hapa kwa ajili ya kuweza kuanza kumfanyia John uchunguzi, na wengine tutaelekea katika ofisi kuu ya timu ya C41 Tanzania. Tutasalimiana na watu wote pale na shughuli itaanzia hapo. Tukishapata chakula cha mchana, madaktari watarejea hapa ili waendelee kumfanyia uchunguzi John, wakati tukiendelea na kazi nyingine. Ninachoomba toka kwenu ni ushirikiano wenu mkubwa sana, kwani bila ninyi hakuna kitakachoweza kufanikishwa hapa. Kipindi hiki kifupi tutafanya kazi usiku na mchana hadi tuhakikishe kwamba tumefanikisha mambo yote, akasema Nixon. Nixon, nakushukuru kwa ujio wenu huu hapa ambao utakuwa na faida sana kwetu sote na timu ya C41. Tunashukuru sana kwa kuwaleta madaktari kwa ajili ya kuweza kuangalia afya ya John. Kwa kuwa jioni ya leo tutakuwa pia na kikao kikubwa kujadili kwa upana kuhusu mambo haya yote ya kuhusu Operation 26B, basi kwa mchana huu sitaweza kuambatana nanyi. Kuna jambo la muhimu sana la kwenda kulishughulikia ambalo linahusiana na operation yetu pia. Jacob na Francis watawapeleka katika ofisi kuu na mtakutana na watu wengine wote huko, akasema Peniela. Sawa Peniela, hakuna tatizo. Tutaonana jioni ya leo, akasema Nixon. Kisha wakaagana na kuondoka na kuacha Josh pamoja na Peniela. Kazi imeanza. Wiki itakuwa ni wiki ngumu sana kwa timu ya CC41. Mambo mengi yatafanyika ndani ya wiki hii, akasema Josh. Peniela akamtazama kwa makini akasema, Josh, kuna kitu nataka kuuliza na tafadhali naomba unipe jibu la kweli, akasema Peniela. Uliza chochote kile Peniela, nitakuta na kweli kwamba nitakujibu kweli, akasema Josh. Peniela akamtazama na kuuliza, nani alimuua Dr. Bake na Osmond? Swali likamshtua sana Josh. Alibabaika akashindwa ajibu nini. Naomba unijibu Josh, nani alimuua Osmond na Dr. Bake? Upo karibu na John muda wote, na John hakuwa akimtaka kabisa Dr. Bake aje, na uhakika kabisa ni yeye ndiye ambaye aliyetoa amri Dr. Bake auawe. Kwa kuwa yeye hawezi kuifanya kazi hiyo, lazima tu alimtuma mtu kutoka ndani ya timu ya C41. Niambie nani alifanya mauaji yale? Nina uhakika unamfahamu.
Akasema Peniela. Kwani kuna nini Peniela? Dr. Baki na Osmond amekwisha fariki, swala hilo liko mikononi mwa polisi, wanalifanyia uchunguzi. Unaona watu hawa waliokuja hapa tayari wamehisi kwamba kuna mtu ndani ya timu ya Sifa Twende aliyefanya mauaji yale, na wanaanza uchunguzi wao mara moja, na nina hakika kabisa kwamba lazima watampata, na wakimjua nadhani kwamba unafahamu kitu watachomfanyia. Josh, kama unamfahamu mtu aliyefanya mauaji yale, tafadhali nieleze. Akasema Peniela. Sura ya Josh ikabadilika na kuonekana kuogopa sana. Peniela, it is me. Akimaanisha kwamba ni mimi. Akasema Josh. Peniela akamwangalia kwa mshangao mkubwa sana. Katika watu wote sikutegemea kama ni wewe ambaye unaweza kufanya kitendo kama hiki. Akasema Peniela. Peniela, nilifanya kwa kuwa John aliniomba nifanye. Siku zote nimekuwa mtiifu kwa John. Na hata niliponituma nikafanye kazi hapa, sikusita kuifanya. John alidai kwamba Dr. Baki alikuwa na lengo la kuja kumuua, na tulitakiwa kumuwahi. Kama tusingemwahi Dr. Baki basi angemuua John. Tafadhali Peniela, kama kuna lolote ambalo unaloweza kunisaidia katika hili, naomba sana unisaidie. Akasema Josh. Peniela akainama akafikiri kidogo na kusema, kwa kuwa John ndiye ambaye alikuwa amekutuma, nitakusaidia. Tutafuta namna ya kuweza kutatua jambo hili. Akasema Peniela. Lazima leo nionane uso kwa uso na John Mwaulaya. Lazima ukweli kuhusiana na Peniela ujulikane leo. Jason anafahamu nyumbani kwa John, kwa ndiko alikopelekwa siku ile alipokuwa ametekwa. Akawaza Mateo baada ya kutoka katika kituo cha kulea watoto yatima alikokuwa amelelewa Peniela, akachukua simu na kumpigia Jason. Habari za asubuhi Jason. Akasema Mateo baada ya Jason kupokea simu. Habari nzuri sana Matayo, habari za toka jana. Akauliza Jason. Habari nzuri Jason, uko wapi midai? Kwa sasa hivi niko ofisini kwangu. Jason, nahitaji kuonana na wewe. Nielekeze mara ofisi yako ilipo ili nikufuate hapo. Akasema Matayo, na Jason akamuelekeza mara iliko ofisi yake. Kwa mara ya kwanza baada ya miaka mingi sana hatimaye na kwenda kukutana ana kwa ana na John Mwaulaya. Mtu ambaye aliteketeza familia yangu mimi. Kwa leo sitafanya chochote kile kwa sababu naenda kwa ajili ya swala la Peniela, lakini safari nyingine nitamfuata rasmi kwa ajili yangu mimi. Na nahisi kwamba ndo utakuwa ndo mwisho wake. Kwa kumpa salamu tu, leo lazima aeleze ukweli wote kuhusiana na Peniela. Wakati John ndiye alikuwa na nguvu ya kuweza kunifanya nikakimbia nchi yangu mimi, lakini safari hii mambo yamebadilika sana. Mimi ndiye mwenye nguvu kuliko yeye. He will talk. Akamaanisha kwamba ataongea. Akawaza Matayo na mara simu yake ikaita. Alikuwa ni rafiki yake wa kutoka nchini Israeli ambaye alimtumia zile karatasi ambazo zilikuwa zimeibwa Ikulu zilizokuwa zimeandikwa formula za kisayansi. Halo Yash. Akasema Matayo. Matayo, habari za Dar es Salaam? Habari za huku ni nzuri sana, habari za huko? Huku ni kwema kabisa. Akajibu Yash. Matayo, tayari nimeikamilisha ile kazi ambayo ulikuwa umeniomba nikusaidie. Samahani nimechukua muda kidogo, lakini ni lazima kuweza kukutana na wanasayansi wakubwa ili kuweza kutambua kilichoandikwa katika zile karatasi. Nimekutumia kila kitu katika anwani yako ya barua pepe, utasoma tu na kuelewa kila kitu, akasema Yash. Asante sana Yash kwa msaada wako mkubwa, akajibu Matayo. Matayo, karatasi umezitoa wapi? Akauliza Yash. Kuna jambo nalichunguza kwa sasa hivi na ndani ya uchunguzi huo nikazipata karatasi hizo. Kwa nini umeuliza hivyo Yash? Nimeuliza hivyo kwa sababu ya ukubwa wa kitu ambacho kilichoandikwa katika zile karatasi. Kama kitu hicho kipo kweli, basi ni kitu cha hatari kubwa sana, lakini kama hakipo, basi karatasi hizo za kuzitunza sana, kwani ni hatari mno na sijui hata zimefikaje huko. Unaweza ukanipa japo kwa ufupi tu ni kitu gani hicho? Akauliza Matayo. Nimekufanulia kila kitu katika barua pepe niliyokutumia, akasema Yash. Asante sana Yash. Matayo, nitakupigia tena simu jioni ili tuongee vizuri zaidi, akasema Yash na kukata simu. Nini kimeandikwa katika zile karatasi kiasi cha kumshtua mpaka Yash? Lazima kitakuwa ni kitu kikubwa sana na kizito, na ndio maana akina Edison wakataka kuziuza kwa mabilioni ya pesa. Akawaza Matayo akiwa yuko njiani kuelekea ofisini kwa Jason. Aliwasili katika ofisi za Jason wakasalimiana, na bila kupoteza wakati Matayo akauliza, Jason, unaweza kukumbuka nyumbani kwa John Mwaulaya ulikuwa umepelekwa siku ile? Ndio napakumbuka, akajibu Jason. Naomba nipeleke, akasema Matayo. Unataka kwenda nyumbani kwa John Mwaulaya? Jason akashangaa, ndio, nataka kwenda kuonana na John Mwaulaya. Kuna mambo ambayo anatakiwa kuyaweka wazi kuhusiana na Peniela. Mambo gani hayo Matayo? John ni mgonjwa, unadhani kwamba anaweza kukueleza chochote kile kwa hali alionayo? Akauliza Jason. He will talk. Take me there. Akamaanisha kwamba ataongea tu, nipeleke.
Akasema Matayo. Jason huku akiwa na wasiwasi akavaa koti lake na kutoka akaingia katika gari la Matayo na kuondoka kuelekea nyumbani kwa John Mwaulaya. Safari ilitawaliwa na maongezi machache sana hadi walipokuwa wamefika nyumbani kwa John Mwaulaya. Hapa ndo nyumbani kwa John Mwaulaya, akasema Jason. Wow, jumba kubwa sana la kifahari. Watu ni kweli kabisa wanalipwa pesa nyingi sana. Kama alivyokuwa anasema Peniela. Akasema Matayo na kisha akasimamisha gari na katika geti. Shuka kubonyeza kengele, akasema Matayo. Jason akashuka na kwenda getini pale kubonyeza kengele mara tatu. Alafu akasubiria. Baada ya kama dakika 5 hivi mlango wa geti ukafunguliwa. Aliyefungua alikuwa ni Josh ambaye alipatwa na mshtuko mkubwa alipoona uso kwa uso na Jason. Kwa sekunde kadhaa walibaki wanatazamana. Jason, akasema Josh, what brings you here? Akasema nini kimleta hapa? Akauliza Josh. Jason akafungua mdomo wake kutaka kusema kitu lakini akasita baada ya kusikia mlango wa gari unafunguliwa na hakujibu kitu. Akageuka baada ya kusikia mlango wa gari ukiwa unafunguliwa, akashuka Matayo. Josh akamtazama vizuri sana na kuikumbuka ile sura. Ni yule mtu ambaye alionekanika katika kamera za nyumbani kwa Peniela. Akaingiwa na uoga. Hello, akasema Matayo. Josh, naitwa Josh, akasema Josh na kumpa mkono Matayo. Josh, naitwa Matayo, akasema Matayo. Karibu sana, niwasaidie nini? Akauliza Josh. Nahitaji kuonana na John Mwaulaya. John Mwaulaya? Nani kawaambia kwamba John anaishi hapa? Akauliza Josh. Josh, naomba usinipotezee muda wangu, utanipeleka kwa John Mwaulaya au nitumie nguvu? Akasema Matayo huku akiwa anapeleka mkono mahali iliko bastola lake. Josh akaogopa. Akafungua geti. Matayo akamwambia kwamba Jason aingize gari ndani. Jason akalitambua gari la Peniela ambalo lilikuwa mle ndani. Peniela yuko hapa? Akauliza Jason. Ndio yupo, akajibu Josh. Okay, vizuri sana. Tupeleke aliko John, akasema Matayo, na Josh akaanza kuwapandisha gorofani kulipo chumba cha John Mwaulaya. Ndani ya chumba cha John Mwaulaya alikuwepo Peniela na Dr. Martin ambaye walikuwa wakimhudumia John Mwaulaya kwa muda mrefu sana. Mlango ulifunguliwa akaingia Josh akiwa amefuatana na Matayo na Jason. Wote mle chumbani wakashtuka sana. Matayo? Jason, akasema Peniela kwa mshangao na kumfanya John Mwaulaya ageuze shingo yake na kutazama mlangoni. Mungu wangu, akasema John Mwaulaya kwa sauti ndogo. Naye pia alikuwa ameogopa sana. Matayo akasogea hadi karibu kabisa kitanda cha John Mwaulaya akamtazama kwa macho makali sana. Peniela akaogopa. John Mwaulaya, hatimaye tumeonana tena uso kwa uso, akasema Matayo. Matayo, what are you doing here? Akauliza Peniela kwamba unafanya nini hapa? Peniela, nimekuja kuonana na John Mwaulaya. Nilifanya sana kukutana na wewe hapa ili usikie kama nataka John akieleze mbele yako. Matayo, John is sick and he can't talk. Akasema Peniela kwa wasiwasi kwamba John mgonjwa hawezi kuongea. He will talk. Akasema Matayo kwamba ataongea. Matayo, what are you doing here? Akasema Peniela kwa anapiga hatua kumwendea Matayo, Jason akamzuia. John Mwaulaya, japokuwa imepita miaka mingi lakini nina hakika sura hii hapa bado unaikumbuka vizuri sana. Kama isahau nitakuja siku nyingine kukukumbusha, lakini kwa leo nimekuja kwa ajili ya jambo moja tu, Peniela. Akasema Matayo na kumshtua kidogo Peniela. John Mwaulaya alikuwa akitetemeka sana. Ulimpeleka Peniela usiku katika kituo cha kulea watoto yatima na ukadai kwamba umemchukua kutoka mama yake na ukataka alelewe pale. Ulimwambia mama mwenye kile kituo kwamba Peniela ni mwanao, lakini hukutaka kabisa afahamu kama ni baba yake, na badala yake ukajiita mfadhili wake. Umemfanyia Peniela mambo mengi sana mabaya na kuharibu kabisa maisha yake. Umemuingiza katika timu ya CC41 na umezifuta kabisa ndoto za maisha yake, na mmekuwa mkimtumia kwa kazi zenu tu kwa manufaa ya serikali ya Marekani. Nataka mbele ya Peniela uungame ukweli, kwani babake mzazi? Akauliza Matayo kwa ukali. Peniela alipigwa na butwa, asiamini kile anachokisikia. Akamkazia macho John Mwaulaya kusikia jibu atakalotoa. John Ansapi, akafoka Matayo. Sifahamu chochote juu ya unayosema, akasema John kwa sauti ndogo sana. John, nitazama vizuri machoni. Na kana anachokisema na sina utani hata kidogo, akasema Matayo na kumuinamia John. John, nitazama vizuri machoni. I'm a monster, kwa hiyo naomba usiniudhi. Nataka useme ukweli kwamba wewe ni babake mzazi wa Peniela, akasema kwa ukali Matayo. I don't know anything, akasema John kwa sauti ndogo kwamba sijui chochote kile. John, this is the last chance. Are you Peniela's father? Akamaanisha kwamba ni nafasi ya mwisho babake na Peniela. Akauliza Matayo kwa ukali. John akajibu kwa kumfanyia ishara kwamba haelewi chochote. Matayo alikasirika sana, akachomoa bastola yake. Peniela akaogopa sana. Matayo, what are you doing? Akauliza, lakini Matayo hakumjibu kitu. Matayo, unataka kufanya nini? Akauliza Peniela kwa wasiwasi sana. I'm counting to 3. If you cannot answer me, I'm going to kill you, John. Akasema kwamba nahesabu mpaka tatu, kama utanijibu naenda kukuua. Akasema kwa ukali Matayo. Matayo, no.
Don't do that. Akasema Peniela huku akiwa analia. Jason, hold her. Akamwambia kwamba mshike wewe. Mathayo akamwamuru Jason amshike Peniela ila simsogelee. 3. Akaanza kuhesabu Mathayo kwa amemuelekezea John bastola. 2. Mathayo, no, don't do that. Akapiga kelele Peniela. 1. Kabla Mathayo hajamaliza kutamka, John Molaya akasema, Okay, I will tell you. Put your gun down. Akamwambia kwamba sasa nitakwambia, weka bastola yako chini. Akasema John Maulaya alikuwa akitemeka sana. Okay, tell her the truth. Akasema kwa ukali Mathayo kwa akiwa anamtizama John kwa macho ya hasira sana. John akamfanyia ishara Peniela asogee karibu na kuanza kumsimulia kilichotokea kuhusiana na wazazi wake. Alimsimulia mkasa mzima uliotokea na kupelekea kuwaua wazazi wake wote wa Peniela. Peniela alibubujikwa na machozi mengi sana. John akamgeukia Mathayo. Hiyo ndio historia ya Peniela. Nilishinda kabisa namna ya kuweza kumueleza nikiogopa kumuumiza. Ndio maana nilikuwa nataka afahamu kuhusu yeye baada ya mimi kufariki dunia. Nilijua lazima tu ataweza kunichukia sana. Akifunga mimi ndio nilikuwa nimeua wazazi wake. Nilimwambia kila kitu kuhusiana na historia yake katika makasha matatu, ikiwemo na picha za wazazi wake. Akasema John. Peniela akamwangalia kwa hasira huku machozi yakimtoka. Leo nilikuja kwa ajili ya Peniela. Safari ijayo nitakuja rasmi kwa ajili yangu. Jiandae. Akasema Mathayo na kutoka. Peniela akamfuata. Mathayo, thank you so much. Umenisaidia, nimefahamu jambo kubwa sana. Sikuwa nikifahamu chochote kile kuhusiana na wazazi wangu mimi. John amenificha siri kwa miaka mingi sana. I hate that bastard so much. Akasema Peniela. Elibariki aliniomba nikusaidie kufahamu ukweli kuhusiana na asili yako. Na nashukuru kweli umedhihirika. Naomba ukweli usivuruge mipango yetu. Hakuna kitakachovurugika Mathayo. I'm very strong woman. Kila kitu kitakwenda kama ambavyo tulikuwa tumekipanga. Hata hivyo nina swali nataka kukuuliza. Uliza Peniela. Ulipoelekeza John bastola na kuanza kuhesabu, ulidhamiria kumpiga risasi kama asingesema chochote kile? Mathayo akatabasamu kidogo na kusema, no. I just wanted him to talk. Akisema kama nataka tu aongee. Asante sana Mathayo. Asante sana. Tunaonana jioni. Mwambie Elibariki nashukuru sana kwa kunijali. Bila ya kuwa na mawazo haya hapa nisingeweza kufahamu ukweli kuhusu wazazi wangu. Akasema Peniela kurejea ndani akakuta hali ya John Maula ikiwa imebadilika ghafla. Ikawalazimu wawaite haraka sana madaktari wawili waliokuwa wamekuja kutoka Marekani kwa lengo la kuja kuangalia afya yake. Naam, wanakuambia mchakato wa kuipata package muhimu umeshika kasi na kila upande unajiandaa kuweza kuipata. Nini kitakachotokea? Flaviana, mke wa Jaji Elibariki, bado yuko mahututi hospitali. Nini itakuwa ni hatima yake? Nini hatima ya John Maulaya? Nini hatima ya timu SC41? Nani atakayepata ile package ya kweli? Je, yule mshikaji kutoka Israel kamtumia nini Mathayo kwenye email yake kuhusiana na kile kitu ambacho kilisababisha watu wengi wamekufa ambacho Mathayo anacho kile kitu? Jamani, muuliza Yashi kwamba umekitoa wapi wewe? Lakini akamwambia kwamba kila kitu kimeandikwa kwenye email yako na maelezo yako vizuri. Ilikuwaje na ikawaje? Basi majibu kamili msikilizaji utayapata kwa uzuri kabisa ndani ya sehemu ya kwanza ya msimu wa tatu wa simulizi Peniela. Usikose. Utakuwa mimi director wewe kama kawaida nyuma ya mic, lakini Patrick CK kwenye kuandika, basi utakuwa naye pale. Na mimi nitakujuza kila alichokiandika juu ya simulizi tamu itayo Peniela msimu wa tatu. Nitakujuza mengi zaidi. Na kukumbusha tu kwamba tuna mtandao wetu wa kijamii SMX Chat, lakini pia tuna Android application inaitwa SMX app. Huko msimu wa tatu tunapatikana mpaka sasa hivi ninavyokuwa nakwambia, kama mnaipata kupitia YouTube channel Simulizi Mix, basi ukiingia SMX app simulizi iko mpaka mwisho kabisa. Kuna Simulizi Mix app kule, simulizi nyingi mpya na nzuri ziko huko. Usikose. Kwa hiyo tukutane katika sehemu ijayo. Itakuwa ni sehemu ya kwanza msimu wa tatu wa Simulizi Peniela. Kwa leo tuishie hapo. Tutajua mengi katika sehemu inayofuata.